Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Amina. Yote yawezekana, lakini ili yawezekane imani.
Amina.
Yote yawezekana, hakuna lililo gumu mbele zake.
Ni kweli hakuna jambo ambalo ni gumu mbele za Mungu, lakini je, una imani kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna madaraja? Hiyo ndio ajenda sasa.
Ndipo lilipo swali. Unajua hata Mungu mwenyewe kuna sehemu amekuuliza, tazama mimi ni Bwana na ni Mungu wa wote wenye mwili.
Amina. Amina.
Je, ni lipi nisiloliweza? Anataka na anasubiri wewe ujibu kwamba ni lipi, ni lipi ambalo wewe unajua kabisa Mungu hawezi.
Useme.
Lakini ni Mungu huyo ni kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Wenye mwili.
Ni lipi au ni jambo gani ambalo wewe unaona Mungu hawezi?
Hakuna jambo ambalo haliwezi, ni wewe tu hujampa Mungu nafasi, na hujampa Mungu nafasi yawezekana ni kwa sababu ya mazingira, labda unahisi jambo hili Mungu hawezi, kwa sababu unatumia akili zako, kwa sababu palipo yani panapotakiwa kutumia imani ni pale ambapo unaona kabisa hili jambo haliwezekani.
Amina.
Ehe.
Amina msikilizaji, yote yawezekana kwa imani. Na ujumbe ambao tunakwenda kuusikiliza kwa siku hii ya leo, ili ujumbe uweze kuleta matokeo kwenye maisha yako, imani pia inahitajika.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ujumbe pia wa siku ya leo msikilizaji ni kwamba imani inahitajika ili uweze ujumbe uweze kutenda kazi kwako, lakini pia haya maarifa yaweze kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amina.
Amina msikilizaji, lakini tunapozungumzia ujumbe wa siku hii ya leo, tukupe kidokezo tu, tukupe kidokezo au tukujuze tu ujumbe ambao kuhani wa Mungu anakwenda kuzungumza kwa siku hii ya leo. Na ujumbe wa siku hii ya leo, Dorcas, ni kwamba kuhani wa Mungu Mtume JK Mwansasu ni kwamba anakwenda kufundisha ama anakwenda kutoa maarifa kuhusiana na agano la ndoa.
Amina. Amina. Agano la ndoa.
Wapo ambao tayari wamekwisha kuingia, lakini kuna wengine wanatarajia kuingia.
Amina.
Kama wewe hauingii kwenye ile agano la ndoa, jifunze tu.
Jifunze.
Lakini kuna wale ambao hawajaingia, jifunze pia.
Jifunze.
Na kwa wale ambao tayari wapo kwenye ndoa, jifunze.
Wote tujifunze tu kabisa.
Wote tujifunze kwa pamoja. Kama tayari umekwisha kuingia kwenye ile agano la ndoa, kuna sehemu uliteleza, ulikosea, na ndio maana ndoa yako inakusumbua, kwamba hilo tayari ni agano.
Amina. Amina.
Sasa kuingia kwenye agano la ndoa kunaachilia mfumo mpya wa utendaji kazi ndani yako.
Amina.
Kabla hujaolewa ulikuwa kuna namna fulani, lakini ulivyoolewa tu uko kwa namna nyingine kabisa.
Umebadilika.
Umebadilika. Ndio maana watu wanasema yule alivyoolewa tu, yani amebadilika kabisa. Au alipooa, yani amekuwa mwingine tofauti kabisa yani.
Hayupo kama zamani. Kabisa. Yaani walikuwa ni sasa na watu wawili.
Yani ni watu wawili tofauti.
Amina.
Mwingine ndo akiingia kwenye ndoa anakuwa mchafu, wakati akiwa binti alikuwa mrembo msafi kabisa.
Urembo umetoweka
Alivyokuwa kwenye ndoa sasa ni mchafu, hajui hata kuoga sasa.
kabisa.
Sasa hii ndoa au ili agano la ndoa kunaachiliaje huo mfumo mpya wa utendaji kazi ndani yako? Msikilizaji, huo ndio ujumbe ambao kuhani wa Mungu anakwenda kuzungumza ama kutupatia maarifa kwa siku hii ya leo.
Amina.
Uliopo ndani ya ndoa, manake tayari umeshaingia kwenye agano.
Amina. Na hiyo ni taasisi, taasisi ambayo haikwepeki kwa sababu wengi wako kwenye ndoa, lakini asiye kwenye ndoa alishaingia kwenye hayo maagano, kwa sababu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume JK Mwansasu, ndoa sio kwenda kufunga kanisani, ndoa ni tendo.
Si agano la ndoa.
Kwa hiyo ni wengi ambao tayari wameshaingia humo, lakini mimi ninajihoji hoji hapa kwa sauti kwamba je,
Hapa umejichanganya.
mwenye ndoa zaidi ya moja aliyeingia kwa 50, mwenye 10.
Ndoa ni tendo. Sasa kama wengine kuna uwezekano kwamba hawaishi pamoja lakini tayari akawa na agano la ndoa. Kwamba hiyo ipo.
Ipo sasa, hatujui hapo sasa, akiwa amewaahidi wawili watatu kwamba utanioa, utanioa, utanioa.
Kwamba ana maagano, ana maagano au agano.
Na maagano maisha yake yakoje, lakini anaweza kupata madhara gani, itakuwaje? Mtumishi wa Mungu Mtume JK Mwansasu atapata nafasi ya kutufafanulia.
Amina. Na wewe je, una swali hapo msikilizaji?
Andaa swali
Andaa swali lako vizuri kabisa na ulitume mapema hapa studio.
kabisa.
Kama tayari umekwisha kuingia kwenye hili agano la ndoa, na unajua kabisa baada ya kuingia kwenye ndoa mfumo mzima umebadilika Kabisa, kama ni biashara au kwa namna gani unahitaji kufahamu zaidi kuhusiana na hili somo ambalo kuhani wa Mungu anakwenda kulifundisha kwa siku hii ya leo, msikilizaji yupo hapa kwa ajili yako.
Amina.
Na ndio maana huwa tunasema kwamba hii ni sadaka ambayo yeye, yani kwake yeye amejitoa sadaka kwa ajili ya kuleta haya maarifa. Kama ingekuwa ni hivyo kibinadamu ana kazi nyingi za kufanya, lakini muda nao kuwepo mahali hapa, maanake yupo kwa ajili yako wewe ili uweze kupata maarifa, na ndio maana tunasema sehemu yoyote ambayo hujaelewa, uliza swali uweze kufahamishwa na kupewa maarifa.
Kweli. Amina.
Ili usipotee. Yupo kwa ajili yako wewe mwenye dhambi uweze kuokolewa.
Amina.
Na ndio kazi aliyotumwa nayo.
Ni kweli ni kazi ambayo ametumwa nayo, lakini ambeba dhamana ya Mungu na Kristo yuko ndani mwake akifanya hiyo kazi, na ndio maana wewe ambaye una mafumbo kwenye maisha yako, basi jawabu limekuja. Inawezekana mwingine unapitia kitu ni baada tu ya kukutana kwenye mahusiano na mtu fulani. Lakini tulikuwa tunapitia mtandaoni asubuhi, Lucy. Unakumbuka yule dada wa South Africa? Baada ya kukutana na yule mwanaume akageuka akawa mzee.
Ni kweli, ana miaka 31.
Lakini tunadhani bibi wa miaka 70 na kwa hiyo jawabu lipo. Kwa hiyo nadhani kama limefika wakati wake.
Amina. Amina msikilizaji, jina langu unaitwa Lucy Mwansasu.
Dorcas Mwansasu.
Lakini hapa studio tayari tunaye kuhani wa Mungu, nasi pia tusipoteze muda msikilizaji, kwa sababu tayari amekwisha kuwasili ndani ya studio zetu za Homina Gospel Radio. Lakini ni kwamba tuko live kwa upande wa Facebook, huduma ya Homina. Tufuatilie huko msikilizaji, lakini andika maoni yako, tuambie jina lako, unaitwa nani na unatufuatilia ukiwa wapi, na kama una maswali uliza kwa upande huo wa Facebook msikilizaji, nasi hapa studio tutauangazia ujumbe wako.
Amina.
Amina. Lakini tunapatikana kwa upande wa Radio Box Homina Gospel Radio duniani kote. Tunapatikana vyema kabisa. Lakini pia ni kuombe jambo moja tu msikilizaji ambao unanisikiliza, ni kwamba kachukua ile linki ya Radio Box alafu isambaze kwenye mitandao yako ya kijamii.
Amina.
Ili na wengine pia waweze kunufaika na kipindi hiki. Lakini kwa wale ambao mko Facebook mnatufuatilia, nawe pia ni kuombe kwa dakika moja ama kwa dakika chache, ni kwamba share hicho kipindi kwenye mitandao yako ya kijamii, ili na wengine pia waweze kunufaika na kipindi ambacho kuhani wa Mungu anakwenda kutufundisha. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatufuatilia Radio Box, share link ya Radio Box. Kwa wale ambao mnatufuatilia kwa upande wa Facebook, share link ya kipindi hiki kwenye mitandao yako ya kijamii. Unaweza ukashare Facebook ama ukashare WhatsApp na kadhalika, ili wengine pia waweze kubarikiwa na hiki kipindi. Una magrupu, share kwenye magrupu yako kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine yoyote ile. Amina. Amina msikilizaji. Basi moja kwa moja kwa wakati huu, kabla hatujaendelea na kuhani wa Mungu kabla hajajitambulisha, tuweze kumkabidhi Mungu kipindi hiki kwa maombi.
Amina.
Amina. Kuhani wa Mungu, karibu tufungulie kipindi kwa maombi.
Amina, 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 amina. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, tazama tuko mara hapa ni kwa sababu wewe umetaka. Naamini mimi ni mwanadamu tu, akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali wewe Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, hakika wewe ndiye ambaye umeatamia hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio kwa ajili ya watu wa kwako. Lengo na kusudi ili wakapate maarifa, yani elimu ya kiroho, waweze kufunguliwa, Kristo uweze kujulikana katikati ya familia za kwao na maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Baba, naamini hakuna lisiwezekana mbele yako. Tunajiweka mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, namba ya ujumbe 0673906907. Amina. Jina langu Lucy Mwansasu.
Dorcas Mwansasu.
Amina. Kama tulivyokujuza msikilizaji, ni kwamba hapa studio tayari tunaye kuhani wa Mungu Mtume JK Mwansasu, lakini naye pia kwa nafasi yake atapata nafasi ya kujitambulisha na kuitambulisha huduma aliyoibeba. Amina. Kuhani wa Mungu, tunakusalimu hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina. Tunda la Roho.
Tunda la Roho kweli ni upendo.
Amen.
Na upendo ni lazima ukae katikati ya watu wa Mungu.
Amina.
Amina.
Watu wa Mungu waweze kupata nafasi ya kusambaza ili tunda katikati ya wana wa Adamu.
Amina.
Lengo na kusudi ili tunda liweze kumdhihirisha mwana wa Mungu Yesu ambaye ni Kristo, ili udhihirisho wake uweze kudhihirika chini ya jua.
Amina.
Amina. Karibu sana kuhani wa Mungu kwa ajili ya utambulisho.
Amina, amina kwa kupewa hii nafasi ya kufanya utambulisho mimi kama kuhani niliyepakwa mafuta na Mungu, Mungu wa miungu. Kwa majina mimi ni Mtume GK Mwansasu.
Amina.
Mimi Mtume GK Mwansasu natoka kwenye huduma inayoitwa Homina. Ndugu watangazaji na wasikilizaji wote mnaotufuatilia, Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
Amina.
Kwa ningependa kila mmoja anayetufuatilia atambue na ajue hivyo kwamba hii Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Kwa niko pahala hapa kwenye hivi visemeo vya Homina Gospel Radio kwa ajili ya kupeleka ujumbe, habari iliyo njema kwa mataifa yote. Kwa ningependa kila mmoja atambue kwamba hii huduma sio ya Njombe tu, bali niko mara hapa kwa ajili ya dunia
Amina.
Nzima.
nzima. Lakini hii huduma ya Homina mahala ilipo, ipo mkoani Njombe, mjini Njombe. Naamini kila mmoja anayetusikia, anayetufuatilia na anayefuatilia vipindi vya Mtume kwenye Homina Gospel Radio na mahubiri yote kwa ujumla katika ibada zake zote, ningependa atambue na ajue kwamba hii huduma ya Homina ipo mkoani Njombe, mjini Njombe.
Amina.
Amina.
Tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi.
Amina.
Kwa ningependa yoyote yule ambaye ataguswa, yoyote yule ambaye ataamini yale ambayo nayafundisha na yale yote anayoyasikia mafundisho ya Mtume GK Mwansasu aweze kuchukua hatua, aweze kufika mkoani Njombe, mjini Njombe.
Amina.
Lakini ili aweze kujua na kufahamu zaidi kuhusu huduma, kuna namba za simu. Namba za simu ambazo nazitumia mimi Mtume GK Mwansasu pamoja na huduma kwa ujumla, kuna Vodacom 0754
0754
037
037
522.
522.
Napenda kuirudia hiyo namba 0754 037 522.
0754 037 522.
Hii namba yoyote yule mwenye uhitaji wa kupokea hii huduma, ambaye utakuwa umepokea hii habari iliyo njema kwa kupitia mafundisho ya mimi niliyepakwa mafuta na Mungu, chochote utakachokisema utajibiwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati.
Amina.
Kwa piga hiyo simu itapokelewa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati kulingana na uhitaji wa kwako.
Amen.
Amina.
Lakini ndani ya kupiga hiyo simu kuna SMS kwamba una uwezo wa kutuma ujumbe ukitolea maelezo ni nini ambacho unakihitaji mtume akifanye nini kwako, au Mungu wa hii madhabahu ya Homina, Mungu wa Mtume GK Mwansasu afanye nini kwako. Huo ujumbe utajibiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda. Hizi namba ziko mbili ambazo ni namba za kihuduma. Tuna Halotel 0620 64 50 25.
0620 64 50 25.
Napenda kuirudia 0620 64 50 25.
0620 64 50 25.
Vile vile hii namba una uwezo wa kupiga simu ikapokelewa, ukashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati, ili uweze kukutana na mtume aliyepakwa mafuta na Mungu. Unaweza ukatuma ujumbe ukasomwa, ukashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati.
Amen.
Kwa ningependa kila mmoja kwa mataifa yote watambue shughuli za hii huduma, kwamba shughuli za hii huduma kwa ujumla duniani kote, mimi Mtume GK Mwansasu nimetumwa kwa ajili ya kufanya uponyaji, kufunguliwa na vifungo mbalimbali na kufanya ukombozi kwa wana wa Adamu chini ya jua.
Amina.
Ninaposema uponyaji, kufunguliwa na ukombolewa, kwamba kuna changamoto, shida mbalimbali ambazo wanadamu chini ya jua wanazipitia kulingana na maisha ya kila siku chini ya jua. Kwa wale wote wenye magonjwa wafike Homina, Mtume GK Mwansasu mimi nipo, Mungu Aliyenituma kuna kitu atakifanya, atabadili mfumo mzima wa maisha ya kwako.
Amen.
Naamini kuna watu magonjwa wamehangaika nayo sana, wameteseka nayo sana. Sasa huu ni wakati wa kuchukua hatua. Kumbuka nimesema tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi. Tuna ibada Jumapili saa 4 asubuhi. Ibada zote hizi mbili ndani ya wiki zinabeba uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Kwa kuna watu, ndugu watangazaji, na nyinyi mnaotufuatilia duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, kwamba kuna watu wamefungwa na vifungo mbalimbali.
Amina.
Kila wakifanya biashara, biashara haziendi.
Amen.
Wamejaribu kupita mwa waganga wa kienyeji, wamejaribu kufanya ibada za miungu za wafu, hakuna matokeo. Njoo Homina mbele ya Mtume JK Mwansasu, biashara yako itafunguliwa.
Amina.
Utapata ufahamu ni namna gani biashara yako isonge mbele, ni namna gani biashara yako iwe na faida, ili maisha yako yaweze kubadilika. Wapo wale ambao watu wamesoma lakini hawana ajira. Chukua hatua, njoo kwenye madhabahu ya Homina. Kama nilivyoweza kusema kwamba tuna ibada Alhamisi na Jumapili. Masaa ya hizo ibada ni saa 4 kamili kwa ibada zote mbili ndani ya wiki. Njoo ufunguliwe. Umesoma, unatembea na vyeti umeweka ndani, shughuli unazofanya sio zile ambazo Mungu alipenda uweze kuzifanya. Kwa chukua hatua. Kuna watu wanalima hawavuni.
Amen.
Na yote haya ni kwa sababu wamefungwa. Kuna vifungo ambavyo vinabeba roho ya umaskini, roho ya kutofanikiwa, roho ya magonjwa, roho ya shida mbalimbali. Kwa wewe chukua hatua, ufike kwenye hii huduma mbele ya Mtume JK Mwansasu uweze kufunguliwa.
Amina.
Kuna watu wa Mungu wako kwenye ndoa, kuna shida zimewajaa, wameingia kwenye ndoa lakini matatizo kila kukicha. Wako wengine wanatamani kuingia kwenye ndoa lakini malango yamefungwa. Hebu njoo malango yako ya kutaka kuolewa yaje yafunguliwe. Nani wa kufanya hizo ibada? Ni huyu Mungu pekee, Mungu wa Mtume JK Mwansasu ndo ana uwezo wa kukutoa hapo ulipo. Naamini ni wengi wanatufuatilia duniani kote, Afrika nzima, kama nilivyoweza kusema, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini. Chukueni hatua.
Amina.
Ukishafika Homina, hakika Mungu wa para hapa anatenda aliyo makubwa.
Amina.
Kuna watu wako jela, wanafanya vitu ambavyo si vile ambavyo wanajielewa waweze kuvifanya. Watu wanakunywa, watu wanavuta, watu wanafanya zinaa, uzinzi ni mwingi. Yaani manake kuna mtu wewe unayenisikiliza, hayo unayoyatenda unayachukia, lakini si wewe, ni kwa sababu wewe umekuwa jela katika mfumo. Njoo ukombolewe kutokana na hiyo mateso na hayo shida ambayo unatembea nazo. Kwa naamini kila mmoja shughuli za hii huduma ni mojawapo ya hizo shughuli ambazo wanadamu katika maisha yao chini ya jua wanayapitia. Kwa ningependa kila mmoja anayetufuatilia atambue utume wangu. Mimi nimetumwa kwa ajili ya kuwafanyia ibada wana wa Adamu chini ya jua, kuwabadili kutoka gizani kuja nuruni.
Amina.
Magonjwa, watu wa Mungu, mbele zake Mungu wa kweli sio halali yetu. Hayo maisha, ndoa kukusumbua sio halali yako. Unalima uvuni sio halali yako. Mateso na changamoto zote unazopitia wanadamu chini ya jua sio halali yetu. Tusikubali na tusiridhike. Haya maisha ambayo leo unayaisha hayo ni ya kigiza. Kwa lugha rahisi, ndugu watangazaji, wengi wanadamu tunaishi kuzimu. Manake tunaishi gizani, tunamtumikia shetani, anatulazimisha kufanya vitu ambavyo sio asili yetu. Kwa ili uweze kuachana na kuachiliwa na hivyo vitu, we fika mbele yake Mtume JK Mwansasu, utaona mabadiliko ya maisha yako chini ya jua.
Amina.
Utakuwa mtu kati ya watu. Nina sanduku la agano.
Amina.
Agano ni makubaliano. Ningependa jamii ijue na ifuatilie kwamba Mungu niliyeagana naye yeye anasimama katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa huyu ndiye Mungu pekee ninayemtambulisha, Mungu wa Mtume JK Mwansasu, Mungu wa madhabahu ya Homina, Mungu wa urejeo, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu, ambaye yeye huwa haruhusu magonjwa, haruhusu shida mbalimbali wala changamoto. Kwa ndugu watangazaji, Na wasikilizaji, huyo ndiye Mungu ambaye atafanya uponyaji, utafunguliwa na kukombolewa. Yeye anajitambulisha katika pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa Mungu aliniambia nitakapobeba hili tunda, hakika yeye atajifunua.
Amina.
Huyu ni Mungu wa miungu, ni Mungu aliye zaidi ya miungu mingine yoyote. Lakini ningependa kila mmoja ubebe imani.
Amina.
Haya ninayoyafundisha, haya maarifa ninayoyaleta, tunayapokea kwa njia ya imani.
Amina.
Nini maana ya imani? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa haya ninayoyafundisha, haya maarifa ninayoyaachilia kwa kupitia haya masafa ya 90.7 Homina Gospel Radio, wewe amini kwamba ni kweli huyu mtume JK Mwansasu amepakwa mafuta na Mungu wa miungu, ametumwa kwa ajili ya kufanya ukombozi, uponyaji na kutufungua.
Amina.
Amini. Ukishaamini utaona sasa matokeo. Ndio maana tunasema ni kuwa na hakika na mambo yasiyoonekana. Kwa sasa ninapofundisha na achilia huu ufahamu na hii elimu, uwezo ukaona, lakini baada ya wewe kuamini na kuchukua hatua utaona mabadiliko ya kwako. Mimi nimesema ni mtume,
Amina.
Amina.
nimetumwa kufanya nini? Hilo ningependa jamii ijue na ifahamu na izingatie na ithamini. Mimi ni mtume niliyetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo wa kwako wewe.
Amina.
Kwa nini mimi mtume JK Mwansasu wa madhabahu ya Homina ukoo mpya wa Mwansasu nimetumwa? Kwa sababu madhabahu za koo ndo chanzo chayo matatizo yote jamii tunapitia chini ya jua.
Amina.
Mtu mwingine anayetusikiliza anaweza kauliza kwa namna gani? Madhabahu za ukoo zinamwakilisha shetani kigiza. Ndio maana koo mbalimbali, makabila mbalimbali yanabebwa na changamoto hizi za magonjwa, vifungo mbalimbali na hali halisi isiyompendeza Mungu katika maisha yao. Kwa Mungu alilitazama hilo, akaliona hilo, jamii nzima watu wanamuomba sana Mungu, analilia sana, lakini hakuna matokeo. Mungu akaamua nije niseme kwamba chanzo cha hayo matatizo ni hizo madhabahu za ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo.
Amina.
Hizi madhabahu zinamwakilisha shetani, ni za kigiza. Ndio maana hayo matatizo na changamoto unayapitia. Ufanye nini? Chukua hatua.
Amina.
Fika mbele yake mtume JK Mwansasu. Huyu Mungu aliyemtuma Mwansasu ataharibu na kubomoa hizo madhabahu za ukoo unaotoka. Manake magonjwa, vifungo mbalimbali na shida mbalimbali vitakuachia. Kwa ule wakati unapoachiwa na hivi vifungo, manake umeamini na umeamua kubadili sasa aina ya huo ukoo wako, hizo madhabahu zinakuwa zimekuachilia. Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, aliyebeba upendo, unyenyekevu na uvumilivu, atakaa ndani mwako.
Amen.
Akishakaa ndani mwako, hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna shida mbalimbali. Naendelea kusema jamii itambue, mauti kwetu sio halali.
Amina.
Mauti, ndugu watangazaji na wasikilizaji, chanzo chake ni kutenda nini?
Dhambi.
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 Kwa Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu anasema tuache kutenda dhambi ili mauti isiwepo katikati yetu. Kwa neno la Mungu, ujumbe unaouleta na kuuleta kwako ni ujumbe unaokutoa kwenye matatizo mbalimbali, mojawapo mauti.
Amina.
Kwa ningependa tu jamii isirizike na mambo ya misiba.
Amina.
Misiba sio halali yetu. Hatukatai dhambi ya kwanza inaturuhusu kila mmoja atarudi mavumbini, sawa, lakini ni kwa wakati gani na ni nani anayeruhusu? Ni Mungu pekee. Ni kwa sababu mwanamme au mwanadamu yoyote aliyetoka kwenye tumbo la mwanamke yoyote ni lazima apokee nini? Mauti. Lakini ni mauti ya aina gani? Jamii naomba inielewe, jamii naomba inifuatilie, izingatie. Huu ni ufahamu, haya ni maarifa, ni elimu.
Amina.
Jamii imeridhika na misiba, imeridhika na magonjwa wakati sio halali. Hapana.
Njoo kwake Yesu ambaye ni Kristo. Ukibeba hii imani, hii vitu kwenye familia yako havitakuwepo kamwe. Na kuhakikishia. Kwa nini havitakuwepo? Kwa sababu mkombozi wa kututoa kwenye dhambi ambao ndio chanzo cha matatizo yupo ndani ya Mtume JK Mwansasu kwa kupitia madhabahu ya Homina. Ndio maana nasisitiza kwamba ukichukua imani ukaachana na hizi madhabahu za ukoo wako, kwa sababu ndio chanzo cha matatizo.
Amen.
Umaskini ni roho ya ukoo unaotoka. Umaskini ni roho ya ukoo unaotoka. Magonjwa haya ni ya kurithi ya koo unazotoka. Sio kila koo inaugua hayo magonjwa unaougua. Sio kila mtu unayemuona yuko Njombe au duniani Afrika ni maskini. Ni maskini wewe kulingana na nini? Na ukoo uliotoka. Kwa njoo utoke kwenye ukoo wako, Mungu afanye mabadiliko maisha ya kwako, uwe kama mwanzo ulivyoumbwa kwa mfano wake nani? Mungu pale Edeni. Kwa ningeomba kila mmoja atambue na ajue kwamba Yesu ambaye ni Kristo amerejea.
Amen.
Lakini katika urejeo tumeachiliwa ufahamu. Huu ufahamu ndio unaoleta. Ukiupokea utaona magonjwa hayatakuwepo kwenye familia, vifungo mbalimbali na mateso unayopitia hayatakukabili kwa kupitia familia yako. Kwa niko mara hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, lakini chanzo naleta elimu. Unajua wengi watu wanaumwa, wanapitia mateso mbalimbali, hawajui chanzo cha hayo mateso. Kwa hiyo mimi niko mara hapa kuachilia ujue na ufahamu chanzo chake nini. Chanzo chako ni madhabahu yako unaotoka, inanena hayo unayopitia. Tuhubiri Injili kwa pamoja kwa njia ya sadaka. Watu wanaweza kahoji ni kwa nini Mtume JK anasema tuhubiri Injili kwa pamoja kwa njia ya sadaka. Hizi ni falme mbili zinazoshindana.
Amina.
Tuko chini ya jua. Kila ufalme lazima uwe na nguvu.
Amina.
Kumbukeni ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lakini nguvu za namna gani? Ni uchumi.
Amina.
Uchumi ukiwepo, Injili ya Kristo ya urejeo lazima itawafikia walio wengi. Mfano hapa tulipo, hii Injili inawafikia kwa haya masaa mawili ninaohubiri hapa, watu zaidi ya 5,000 wanafikiwa na nini? Na hii Injili, na tunajadili ni dunia nzima.
Amen.
Lakini inawapelekea kwa namna gani? Kwa shiriki pamoja kuhubiri Injili na Mtume JK Mwansasu ili neema ya Kristo iweze kuwepo kwenye familia yako. Kumbukeni tuko duniani ni kwa sababu Kristo ametaka tumtumikie katika hali ya wema uliojaa. Tutoe sadaka, tuhubiri Injili pamoja ili Kristo aweze kutenda kitu kwetu. Kwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu ndio silaha pekee. Huyu ndiye Mungu pekee aliyenituma, ambaye atafanya ukombozi, atakayebadili mfumo mzima wa maisha yako. Ndugu watangazaji, huu ndio utambulisho wa kihuduma ambao unaobeba huduma ya Homina, ambayo nimesema kwamba ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Na nikaenda zaidi kwamba hii huduma ipo mkoani Njombe, mjini Njombe. Na shughuli zake nikasema ni uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Nikasema tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi. Karibuni sana.
Amina. Pia Mtume, nina swali.
Amina.
Na swali langu linatokana na sehemu wakati ukitaja namba za mawasiliano.
Namba za mawasiliano.
Amina, kwamba watu wakihitaji huduma ama kuhoji siku za ibada wakupigie. Lakini swali langu ni kwamba je, mtu anapokupigia simu kwa ajili ya kuwasiliana na wewe, je, kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo lolote ama kuna kitu chochote ambacho anakipokea ama kinatendeka kwenye ulimwengu wa roho?
Ni kweli. Huyo mtu pale atakapokuwa amechukua hatua tu ya kupiga simu ili aweze kuachilia shida na changamoto zake mbele zake Mtume JK Mwansasu, hakika kwa huo wakati ndio ibada inakuwa inafanyika.
Amen.
Kumbukeni nimesema ili ibada iweze kukamilika kwako lazima uamini haya ambayo nayaleta maarifa kwako. Na nimesema lengo na kusudi la kuachilia haya maarifa ni kukutoa hapo ulipo ili kuweze kuwa na mabadiliko. Lakini kumbukeni kwamba ibada na hii elimu ninayoitoa ni ya kiroho. Swali lako linauliza, Atakuwa anashuhudia kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Yaani kwa huo huo wakati atashuhudiwa uponyaji, atashuhudiwa kukombolewa, atashuhudiwa kufunguliwa.
Kwa sababu kwa huo wakati anayenena naye si huyu mwanadamu, ndio Kristo mwenyewe ambaye ndiye anaenda kufanya ibada ya namna hiyo. Kwa swali lako linaposimama, ibada inaanzia pahala hapo ambapo umeweza kuamini ukaamua kuongea na Mtume JK Mwansasu. Alhamisi na Jumapili ni uthibitisho wa kile kitu. Kumbukeni nawaambia kwamba ibada za Alhamisi na Jumapili zimeandaliwa na nini? Na mbingu. Kwa hiyo unakuja mahala hapa kuthibitisha. Kwa swali lako linavyosimama ni kweli kwenye ulimwengu wa roho, huo wakati ambao mtu anapiga simu au anatuma ujumbe, kama ni kweli amejiungamanisha kwa imani katika roho na kweli, Mungu aliyenituma anakuwa amemshukia ile hali halisi ya uhitaji wake, anakuwa ameshamwachia.
Amina. Naomba niongeze swali hapo. Kwa yule mtu ambaye kila kitaka kukutafuta moyo wake unagoma, na wakati mwingine anaandika ujumbe ila akitaka kukutumia anaifuta ile meseji, hakutumii. Kwenye ulimwengu wa roho ni nini kinakuwa kinaendelea? Yaani kila kitaka kupigie simu moyo unagoma, kila kitaka utume ujumbe akutumie anaifuta. Kwenye ulimwengu wa roho kinaendelea nini?
Injili ya mwana wa Mungu ya ufufuo ambao kwa sasa imerejea ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu mbele ya Mtume JK Mwansasu ni vita.
Amina.
Na hii vita ni ya kiroho. Tukumbuke Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana.
Amina.
Kwa katika kushindana kwa hizi falme, kumbukeni nimefundisha muda mrefu na naendelea kufundisha. Mungu katika ufalme wake ili uweze kudhihirika chini ya jua anakuhitaji wewe Rusi.
Amina.
Shetani naye katika ufalme wake ili uweze kudhihirika chini ya dunia anakuhitaji wewe Rusi. Kwa hiyo pale Rusi unapotaka kumkimbia shetani kwenda kwake Mungu, tambua kwamba ni vita. Kwa hiyo shetani anakuwa hana utayari. Unauliza swali, ni nini kinachokuwa kinampata huyo mtu? Huyo mtu au ugumu au uzito wa kupiga simu, sijui ujumbe, mara mengi yanamtokea. Yanamtokea ni kwa sababu zile ni falme mbili zinaenda kupambana, na ile falme ambayo alikuwa ameibeba ya kigiza inaenda kuondolewa ili iwe nuru ndani mwake. Kumbukeni nasema anayeishi si mie, ni Kristo ndani mwangu, na Kristo sio mgonjwa.
Amen.
Na Kristo hana changamoto. Kwa huyo mtu mwenye changamoto ambao kwa huo wakati anataka kumwendea Mtume JK Mwansasu, manake anataka kuondoa giza, na tukumbuke giza ndio shetani, ili nuru iweze kuingia, maana ndio Mungu. Kwa hiyo hapo katikati panakuwa pana vita. Kwa huyo mtu ukiona yanamtokea ya namna hiyo, atambue kwamba yuko vitani. Yeye cha msingi abebe imani na asimame kweli. Kwa hiyo ukiona watu wengi yanawatokea kama hayo Rusi, ni kweli wanakuwa wanapambana na hizi falme ziko mbili. Mungu ni roho na shetani ni roho. Na tukumbuke shetani asili yake ndani ya mwanadamu ni kuachilia mabaya na shida mbalimbali. Amina.
Amina.
Amina. Amina. Mtume, mimi nina swali na swali langu ni kuhusu shetani kwamba je, shetani ana mipaka katika utendaji kazi kwa wanadamu, kwamba ili anaweza akafanya ili asifanye?
Shetani kwa mwana wa Adamu chini ya jua, kwa mwana hana mipaka, lolote ni haki yake, kwa sababu ni mbegu inayoharibika, na mbegu inayoharibika ina utayari wa kubeba giza la aina yoyote chini ya jua.
wa Adamu Amina.
Ndio maana leo hii mi niko mahala hapa ni kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo amekuja kubadili mfumo mzima wa nini? Wa maisha ya mwanadamu chini ya jua. Kwa mwanadamu ambaye ameamua kumkiri Yesu ambaye ni Kristo, akaamua kuwa ni mbegu isiyoharibika, yaani maana yake akawa ni mwabudu halisi. Yaani amepokea uokovu. Huyo mtu ni kweli, kumbukeni nimesema utakuwa umetangaza nini? Vita. Kwa ndani mwako sasa shetani lazima awe na mipaka. Lazima awe na nini?
Mipaka.
Yaani aniruhusu mimi kuingia shetani kwangu. Haruhusiwi kabisa. Na ndio hiyo tunasema mipaka.
Amen.
Umenielewa? Lakini kwa mwanadamu ambaye hana Kristo ndani mwake, shetani hana mipaka kwa sababu ni halali yake, ni mbegu inayofanyaje? Inayoharibika. Unajua watu wengi hawajui ni kwa nini tunaitwa wana wa Adamu. Wana wa Adamu ni mbegu iharibikayo. Na mbegu inayoharibika asili yake ni giza, na asili ile ya giza yani manake ni roho ya kishetani ndio iliyotengeneza hayo maisha ya uhai ulionayo kwa sasa. Kwa hiyo shetani hawezi akawa na mipaka na wewe, si ni halali yake?
Amina.
Ni halali yake.
Amina. Lakini hapo hapo nikiongeza swali kwamba je, Sasa kama shetani hana mipaka kwa mwanadamu, kwa nini watu wa Mungu wana mipaka kwa Mungu kwamba ili jambo Mungu anaweza, ili jambo hapana, ili jambo Mungu anaweza, ili jambo tukatafute utatuzi sehemu nyingine? Kwa nini wao wanamwekea Mungu mipaka?
Hao sio wana wa Mungu. Naomba nielewe mtu wa Mungu.
Amen.
Hao sio wana nini?
Wa Mungu.
Hao tayari ni wana wa Adamu. Wanaishi katika mbegu inayoharibika. Hawana imani.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Lakini Kristo akijengeka, uliyempokea, mbegu isiyoharibika, anaishi ndani mwako. Shetani lazima awe na mipaka, hawezi akakuingia wewe uliokoka. Ndio maana mimi niko hapa, niko tayari kufanya lolote na anifanyi lolote shetani.
Amen.
Na mimi ninaamini nguvu yote ya giza ikishuka kwangu, mimi natamka Kristo.
Amen.
Na imani yangu mimi nimemwamini, nimempa nafasi ndani mwangu, manake yeye ndiyo mkombozi, ndio kimbilio la nini la kwangu chini ya jua. Tatizo na changamoto yote ambayo inataka inijilie mimi na familia yangu, mimi mkombozi wangu wa kumkimbilia ni nani? Ni Kristo, sio hao wengine. Kwa hao unaosema hao wanadamu, bado hao ni mbegu iharibikayo, bado hawajaokoka, hawajaondoka kuwa mbegu iharibikayo, wawe ni mbegu isiyoharibika.
Amen.
Kumbuka tunasema unapokuwa mwabudu halisi katika Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, tayari wewe unaachana kuwa ni mbegu isiyoharibika. Ndio maana nathibitisha magonjwa sio halali yetu.
Amen.
Kufungwa vifungo sio halali yetu, kwa sababu Kristo sio hawezi akafungwa wala hawezi akaugua. Kwa hao unaowasema wewe, hao ni wana wa Adamu bado. Umeelewa? Ndio maana tuko makanisani.
Amen.
Ukiona mtu yuko kanisani anaumwa na ana changamoto, huyo bado hajapona, ni mwana wa nani?
Adam.
Bado hajakamilika manake. Umeelewa?
Amen.
Yesu alisema hivi, ukiwa ndani yangu na mimi nikiwa ndani mwako, omba lolote. Omba Omba Sasa ukiona wewe mtu anaomba na kwa ufupi kwanza, hizi injili zinaenda kwa imani.
Lolote. lolote.
Au no wasema hawana imani na Kristo kwamba anaponya, na ndio kanisa unaoliona. Ndio maana mimi nasimama kwa ujasiri mara hapa. Kwa sababu ya nini? Anenena si mie. Ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyefanyaje, aliyemfufua Kristo.
Amen.
Kuugua sio halali yetu, kwenda mahospitalini sio halali yetu.
Amina.
Kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo huwezi kumwona hospitalini. Lakini leo hii unawashuhudia watumishi wa Mungu, makuhani wa kila aina, wanapanga foleni mahospitalini. Hao hawana Kristo. Ndio maana wanatii misiba, hawana Kristo. Kwa sababu shetani asili yake, au huyu nyoka asili yake ni kumtafuna huyu mwanadamu, na mwana wa Adamu amezoea kutafuna na nani?
Na nyoka.
Nyoka.
Na nyoka. Ni manake mauti kwake ni halali, kwa sababu uhalali wa maisha yake ni kutenda nini?
Dhambi.
Dhambi. Kwa hao ndio wasema wao bado ni wana wa Adamu, ni wa mbegu inayoharibika, hawana imani na Yesu ambaye ni Kristo, ambaye si mbegu iharibikayo.
Amina.
Amina.
Amina. Kuna swali la Melesiana Mwansasu akiwa Nyombo, anasema samani mtume, naomba kuuliza kwa nini watu walio wengi wanaompinga mtume wa Mungu na kumsema vibaya kwamba anatupoteza, lakini wakipata matatizo wanaanza kutafuta namba za mtume ili wampigie? Kwani huwa wanasahau kama mtume atawapoteza kama wanavyosema?
Kumbukeni, huwa nimejaliwa kuifundisha jamii kwamba niko mahala hapa naleta maarifa.
Amina. Amina.
Maarifa kwa lugha rahisi ya Kiswahili halisi ni elimu. Na maana ya elimu ni kupewa ufahamu ambao sisi wanadamu au wanadamu wengine walikuwa hawana.
Amina.
Wanadamu walio wengi wanajua magonjwa ni halali yao. Wanajua mauti ni halali yao. Ni kwa sababu baba yao yule wa uongo ambaye ufahamu wake umewadanganya, wao wanaishi kwake. Lakini swali la Melensiana linapokuja, siku zote nasema hivi kwamba Mungu kama Mungu, ili adhihirike chini ya jua, anakuhitaji wewe Melensiana.
Amina.
Mungu wa mtume JK Mwansasu, ili haya Mwansasu anayoyafundisha, elimu anayoileta, ili iweze kuonekana duniani chini ya jua kwa wanadamu, ni lazima Melensiana uamue kupokea haya maarifa ili uweze kuyatendea kazi.
Amen.
Yakishatokea matokeo, tayari Mungu anafanyaje? Anakuwa amedhihirika.
Amen.
Lakini swali lako, hawa wanaobisha wao wako chini ya shetani. Mungu ni roho na shetani
Ni roho.
Mungu ni ufahamu na shetani Wao wanabishia na kumsema vibaya mtume kwa sababu ufahamu wao ni mdogo.
ni ufahamu.
Ndio maana leo hii inasema Yesu ambaye ni Kristo amesema ni utangazie umma duniani kote kwamba amerejea. Na katika urejeo wake katika ukoo mpya wa Mwansasu ameachilia nini? Ufahamu. Na ufahamu watu wa Mungu uliofungwa ndio unaotufanya tutende nini?
Dhambi.
Kwa hao watu wanaombishia Mwansasu ni kwa sababu hawana ufahamu, ndio maana magonjwa yako kwao, shida ziko kwao na matatizo yako kwao. Kwa anayekuwa ananena ndani ya huyo mtu, maana Melensia anataka kujua hiyo, anakuwa ni shetani. Kwa wewe huyo mtu wala hutaki kumchukia. Ndio maana leo hii tunaachilia elimu, wewe mpe elimu tu. Lakini huo wakati sasa wa swali lako kwamba mbona sasa wakipata matatizo wanaanza kutafuta namba za mtume, ndio huo wakati sasa ufahamu wao utakuwa umefanyaje? Umefunguka. Wanajua kumbe mtume JK Mwansasu, ukoo mpya wa Mwansasu, kumbe ni wa urejeo, ni Yesu Kristo anaponya. Naomba niseme madhabahu ya Homina inaponya tena 1,000,000.
Amina.
Kila kitu.
Amina.
Wewe njoo chukua hatua. Kwa Melensiana swali unaolisema, huyu anayeongea kwa huo wakati kumsengenya mtume, kusema mengi kuhusu huduma, anakuwa sio yeye. Huyu ndio ufahamu na ndio maarifa. Ala msio mnachukia. Anakuwa sio yeye, anakuwa ni shetani, kwa sababu shetani anajua kabisa ukimkubali Mwansasu yeye amefanyaje? Amepigwa. Amina.
Amina.
Amina. Mtume, tuna maswali ya mada siku ya Jumapili pamoja na siku ya Jumatano. Lakini pia tuna swali kutoka kwenye semina ya wamama siku ya Jumamosi. Tukianza na swali la siku ya Jumapili, swali la mada linasema kwamba dalili za Mkristo aliyekufa kiroho ni zipi?
Dalili za Mkristo aliyekufa kiroho.
Amina.
Kwanza, Mkristo ni nini? Kuna Mkristo wa kidini, kuna Wakristo wa kitabia kwa mfano wake yeye Kristo ambaye ni mwana wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo dalili za Wakristo. Dalili za Wakristo aliyekufa kiroho ni zipi? Dalili za Wakristo waliokufa kiroho ni wale ambao tabia zao haziendani na Yesu ambaye ni Kristo katika urejeo. Yaani manake tabia zao za kutenda dhambi, wanasali lakini hawana mabadiliko ya ibada zao. Kwa ukitaka kumjua Wakristo ambaye amekufa kiroho ni yule ambaye matendo yake hayaendani na mfuasi wa Kristo, yani tabia ya Kristo.
Amina
Ndio maana nimejaribu kusema kwamba ukitaka kumjua kwamba huyu mtu amekufa kiroho ni pale utakapoona tabia zake na mienendo yake, kwa sababu atakuwa anasali lakini ukimsoma aendani na Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Kwa ukitaka kujua dalili mojawapo tu, wewe mtu majungu majungu, maneno maneno, unaona wana hana matokeo, ukimsoma hata maisha yake hayaeleweki. Unaona? Ndio wale unaowaona wanajiita wao ni warokole, wananena kwa lugha, lakini ukiwaangalia maisha yao
hana mabadiliko.
Hana mabadiliko. Kwa dalili mojawapo, angalia mabadiliko. Muangalie yeye anasomeka. Tunaposema Wakristo ni tabia, ni mfano wa Bwana wetu. Kama mnanielewa watu wa Mungu.
Amen.
Kwa tukienda ndani zaidi, tukitaka kujua dalili za Mkristo aliyekufa kiroho ni yule ambaye hata ukimwangalia hana matokeo maisha yake. Tukija ndani zaidi hatuwezi tukaingia, ingawa nyinyi mnataka labda niseme mazoea ya watu kwamba eti kuomba kwake, hizo ni ibada za kizamani hizo. Unasikia?
Amen.
Yaani hilo ni tukio la marehemu, umenielewa? Lakini dalili za huyu mtu ni tabia. Kwa sababu hizi tabia ndizo zinazomfanya Yesu ambaye ni Kristo aondoke ndani mwako. Yaani manake Roho Mtakatifu hata kuwemo ndani mwako. Na Roho Mtakatifu akishaondoka ndani mwako, hutaomba. Hutakuwa naomba. Hata wakisema funga, huwezi ukafunga. Lakini ndani ya hivi vitu vyote hakuna matokeo. Na ili matokeo yawepo kwa Mkristo ni pale ambapo tunapotambua Yesu alisema ukiishi ndani mwangu na mimi nikiishi ndani mwako, omba Lolote utapata. Sasa huyo mtu hana matokeo, yupo nani?
Shetani.
Kwa ukitaka kujua dalili ya Mkristo aliyokufa kiroho, angalia tu tabia zake na maisha yake anayoyaishi. Maisha anayoishi yanamtambulisha kwamba huyu roho yumo, huyu roho hayumo. Tuachane na hayo mengine. Unajua hizi injili zimewafundisha sana kwamba ukitaka kumjua angalia maombi yake hayaendi. Hizo ni ibada za kizamani hizo. Tuanze huku. Ndio maana makanisani watu wamejaa, wana majungu, wana maneno maneno mengi, lakini kiroho hawana. Kwa sababu ya nini? Tabia.
Amen.
Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, anakaa palipo Palipo
patakatifu.
patakatifu.
Kwa ukitaka kujua huyu mtu hayumo roho ndani mwake, amekufa kiroho, ni tabia, dhambi na matendo yake anayoyatenda. Amina.
Amina.
Sio kama una swali ndani yake, lakini so unajua nyinyi ni wana wa Adamu bwana duniani.
Hapana. Imeeleweka.
Imeeleweka.
Amina.
Mimi sijaja kwa ajili ya kubishana.
Amina.
Roho ndo anayenena, ndo anayekupa. Tusiende mbali. Kanisa hadi leo lilipofika, watu wana mambo mengi makanisani kila siku, matokeo hakuna kwa sababu ya tabia. Ukitaka kumjua Mkristo wa Kristo ambaye ni kweli yupo ana Kristo ndani mwake, ni tabia.
Amina.
Na ukitaka kujua kwamba huyu amekufa kiroho ingawa anasema ameokoka, msome tabia tu. Wewe msome tabia tu. Na ile tabia ndio inayoleta matokeo. Wewe huwezi ukasema Yesu ni Bwana wakati umevaa yebo nyekundu na huku nyeusi. Wewe Yesu ni Bwana huku unapiga miayo. Yesu ni Bwana mara wewe ulishakufa nini kiroho? Kama kiroho ungekuwa hujakufa, ungetetewa. Kwa sababu anayeishi kwa huo wakati sio wewe. Unajua sisi tunapompokea Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, anayeishi kwa huo wakati sio sisi. Wewe inakuwaje umeokoka na Kristo unasema nimerogwa? Yesu amewahi kurogwa?
Hapana.
Yeah. Shida shida kila siku, hata hadi umekufa nini?
Kiroho.
Kiroho.
Unatembea Wanyakyusa vigote yale ulipomba ya kubumi. Ulipomba? Unaishi kwamba nimeokoka lakini hakuna faida yoyote. Yaani manake tabia zako ndio chanzo. Kwa wala usihangaike na mlokole yoyote. Wewe unataka kumsoma mtu ambaye kiroho ameiva, ni tabia tu. Kwa sababu asili ya Roho Mtakatifu ni kunyenyekea, ni upendo, ni kuvumiliana, ndo asili yetu. Amina.
Amina. Lakini tuna swali lingine, mada ya siku ya Jumatano. Hiyo mada inasema kwamba je, ni sahihi kumuita mtumishi wa Mungu baba?
Je, ni sahihi kumuita mtumishi wa Mungu baba? Ndiyo, ni sahihi kumuita mtumishi wa Mungu baba. Ni sahihi.
Kivipi?
Kivipi? Si ni baba amekuzaa kiroho. Kwa nini Mungu wewe unamuita baba?
Kwa kuwa amenizaa kiroho, lakini kuna neno kwenye Biblia sikumbuke ni sura gani inasema kwamba usimuite mtu baba duniani. Nilikuwa namaanisha nini?
Mtu kama mtu, lakini mtumishi muite. Kwani hapo umesema mtu? Umesema je, ni sahihi mtu kumuita baba? Umesema mtumishi. Hebu simameni vizuri sana.
Amen.
Kama hilo neno kwenye Biblia linasema mtu, ni sahihi. Mtu sio vizuri kumuita baba, ila mtumishi kuhani wa Mungu ni vizuri kumuita nani?
Baba.
Kwa sababu amechukua dhamana ya baba ambaye ni muumba wa mbingu aliyeumba kila kitu, ndo amekaa kwa ule wakati ndani mwake. Si ndo tunamuita baba Mungu? Mungu nani?
Baba.
Kwa nini ni Mungu Baba?
Ametuumba.
Ametuumba. Sasa ameshuka, yuko kwenye madhabahu ya HOMINA. Na Mungu ili umuone hapa anakaa ndani ya mtumwa wake, mtumishi wake, kuhani wake, mtume JK Mwansasu. Kwa ule wakati unayemwita, umwiti huyu wa kimwili, unamwita roho ambaye ni Mungu, ndo Baba. Hilo neno ndilo ambalo mpaka leo dunia au dini zinapishana. Anasema Yesu sijui Mungu sio babake, hata watu hawajui. Roho wa Mungu alishuka chini ya jua. Mungu aliposhuka chini ya jua, chini ya jua kwa wanadamu ili adhihirike, aliupata mwili wa Yesu. Kwa ndani ya Yesu ndipo alimokuwemo nani? Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu na asili yake ya utendaji wa kazi hapa chini ya jua lazima awepo kuhani wake. Hata hili neno linasema hili hapo. Wewe hujaliona la kwako. Ingawa mimi sipendi sana kufunua funua maneno. Kwa sababu unajua ndio niwaambie. Haya kusema sijui Isaya ngapi, sijui Yohana. Haya ni madudu tu yamekuja leo hii. Anayenena si mie, ni yule Roho wa Kristo. Si ndio maana yake?
Amen.
Huyu Roho anahitaji imani, anafunuliwa, ndio Mungu mwenyewe. Tanzania ni nzuri sana mkiifuatilia hii hapa. Hata Jumapili niliwafundisha sana madhabahuni. Ila kwa sababu tu ni uzao wa nyoka, kuna shida sana. Kuna shida sana. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Maana kila kuhani, maana hebu soma Rusi.
Waebrania.
Waebrania 5 anzia mstari wa kwanza.
Amina. Inasema maana kila kuhani mkuu aliyeteuliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamhusuyo Mungu.
Unaona? Kwa hiyo badala ya neno mwanadamu ndo mtu. Unaona bwana? Kwa hiyo Mungu ili aje chini ya jua aongee na wewe Dorcas, upate fahamu na umaarifa namna gani ya kuenenda. Mungu ameweka utaratibu, lazima awepo kuhani wake. Manake ile roho asili yake ili ishuke chini ya jua lazima awepo mwanadamu. Si nimewaambia kwamba Mungu ili chini ya jua ajidhihirishe, si lazima awepo mwanadamu.
Amen.
Na shetani katika tabia yake chafu ili ajidhihirishe lazima awepo Sasa huyu ni kuhani.
mwanadamu.
Wewe hujasema mtu hapa. Kumbukeni swali lenu, mada yenu ilikuwa inasemaje? Je, ni sahihi kumuita mtumishi jina lingine, maana nyingine mkuhani?
Amina.
Jina lingine mchungaji? Jina lingine nabii? Jina lingine mtume? Jina lingine mwinjilisti au mwalimu? Ni sahihi kuwaita baba?
Amina.
Unaona bwana?
Amina.
Lakini hilo neno nao lisema wewe linahusu mtu. Linahusu Linahusu Kwa huyo mtu ndani ya Biblia, yani mfano kama wewe.
mtu. mtu.
Leo hii Dorcas, wewe ni mtu kwa sababu umeokoka, Kristo anaishi ndani mwako.
Amina.
Lakini mimi nikakuita babangu.
Hapana.
Ndio hilo neno la Paulo alimaanisha hivyo, lakini hili neno la swali lenu ni sahihi kabisa chini ya jua. Mtumishi wa Mungu, kuhani wa Mungu, mpaka wa mafuta wa Mungu kumuita baba, kwa sababu baba wa mbingu, muumba mbingu na nchi, baba wa dunia yote, ndio yuko ndani mwake, ndio anayemuita baba.
Amina. Lakini kuna swali kutoka kwa msikilizaji.
Ngoja kwanza. Soma maana kila kuhani,
Maana kila kuhani mkuu.
Kila kuhani mkuu.
Amina.
Mimi ndo kuhani wenu mkuu hapa.
Amen.
Sawa. Kila kuhani mkuu,
Aliyetwaliwa katika wanadamu.
Aliyetwaliwa katika wanadamu. Mimi nimeteuliwa katika watu unaowasema wewe, katika wanadamu,
Amewekwa kwa ajili ya wanadamu.
Amewekwa kwa ajili ya wanadamu. Mimi nimewekwa hapa kwa ajili ya nyinyi wanadamu,
Katika mambo ya muhusuyo Mungu.
Katika mambo ya muhusuyo Katika mambo ya muhusuyo
Mungu.
Mungu.
Hivi ukiacha Homina kutomwamini Mtume Mwansaso, utamwita baba Mwansaso?
Hapana.
Kwa nini?
Simwamini.
Lakini kama umeiamini hii madhabahu kuhusu Mungu wa urejeo, lazima huyu Mtume Mwansaso ni haki yako kumwita baba, anakulea, manake amebeba roho wa baba. Wanyakyusa anasema kiara mfiere, yani manake watoto wote hii dunia unaoona wa kwake, ndio maana ya ufiere, yani amezaa.
Amen.
Amefanyaje?
Amezaa.
Baba anazaa. Sasa dini nyingi zinaanza kubisha, baba Mungu amekuzaa wapi? Mungu anazaa. Sawa, katika kuzaa kwake roho wake anakuja kwa Dorcas. Akishaingia kwa Dorcas, Dorcas anaanza kufanya kazi kwa niaba ya Mungu. Watu wanaokoka, wanabadilika zile tabia mbovu, dhambi zinaachwa, hakika wanakuwa katika wema. Tayari Mungu amefanyaje?
Amezaa.
Mungu amefanyaje?
Amezaa.
Baba yao ni nani?
Mungu.
Ndani ya Dorcas.
Ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, kushughulikia, kuwachukua watu, kuwarejesha kwake Mungu. Ndio uzao ule. Wewe ni baba, unaajibika kimwili.
Awezaye kuwachukulia kwa upole
Kwa upole. Tuishie hapa. Hata Jumapili niwafundisha huu ujumbe.
Amen.
Watu maneno maneno mengi madhabahuni, Watu wakitenda dhambi huyu wao wanainua mikono. Huyu mtume afukuzi, wewe ni wewe ujitambui. Umeelewa? Ufanyaje?
Kumbuka kusudi la Mungu kuja chini ya jua. Ukishalijua hilo kusudi la Mungu kushuka chini ya jua, mtenda dhambi utamuhurumia na utataka asipotee. Ukijua injili ya Yesu ambaye ni Kristo chini ya jua, kusudi lake la kushuka chini ya jua kwamba tuko na vita, yaani mtu akitenda dhambi utaumia.
Amina.
Kwa sababu yeye Mungu alishuka, Kristo alishuka ili tusipotee, bali tuwe na nini?
Na uzima.
Bali tuwe na nini?
Na uzima.
Lakini kwa nini unataka wenzio wapotee? Mtume unataka wafukuze? Kwa nini unataka Dorcas wenzio wafukuze Homina? Huoni kama ni roho ya uchoyo hiyo? Na roho ya uchoyo inazalishwa kwa nani?
Shetani.
Ndio baba yao. Kwa na wewe ukiona umebeba hiyo roho, wewe ni mtoto wa nani?
Shetani.
Ingawa upo kwenye madhabahu ya nani? Ya Homina. Ingawa unajiita Mwansasu, wewe ni mtoto wa shetani. Swali unasema anauliza nini?
Amina. Swali msikilizaji ni kwamba wakati wakichangia kwenye mada siku ya Jumatano walisema kwamba kumuita mtumishi wa Mungu baba inaweza ikaleta mazoea kwa watu na ikaleta madhara kwa watu kumzoea kupita kiasi. Je, ni kweli kuna uwezekano huo wa kuleta madhara?
Ndiyo, si tuko vitani. Tuko vitani. Lengo la Mungu na kusudi la Mungu ni mema tu, kuwafanya wana wa Adamu chini ya jua wabadilike ili waishi kwa amani. Lakini kwa sababu hawako tayari kubadilika kitabia, wanaanza kumfananisha Mungu na baba zao waliowazaa kimwili kwenye mbegu inayoharibika. Kwa ni rahisi sana, ni kweli ndani ya madhabahu watu wanadamu au waumini wana uwezo wa kuanza kuleta mazoea, kwa sababu ndo asili yao, ufahamu au siko hivyo. Lakini mtu yoyote mwenye ufahamu wa kweli anayetambua thamani ya Mungu na kushuka chini ya jua kwa kupitia Yesu ambaye ni Kristo, leo hii ni kuhani ndani ya Mtume Mwansasu, atanyenyekea. Baba wa nini huyu? Wa kiroho. Baba wa nini?
Wa kiroho.
Baba wa nini? Kwa sababu ndo aliyeshikilia uhai wako. Lakini kwa sababu wengi wana wa Adamu hawajui uhai wa mtu uko wapi. Uhai wa mtu upo kwa Mungu.
Amina.
Ndio maana mauti inapotokea ni mwili na roho zinafanyaje?
Vinatengana.
Roho unajua inaenda wapi? Kwa Muumba. Kama inaenda kwa Muumba, kuna adhabu yake, kuna mahali unatakiwa ukawekwe wewe. Kwa swali lako la mazoea ni kweli, kwa sababu watu ufahamu wao ni mdogo na wamekosa kuwa wanyenyekevu. Yaani sio wanyenyekevu kwa watumishi. Wanawachukulia watumishi kama waume zao, wanawachukulia watumishi kama baba zao. Nishawatolea mfano siku moja hapa hili swali.
Amen.
Kuna wazee wako Mina hapa wanasema baba mimi. Wana mimi ni baba.
Amen.
Kwa mimi nikiwa kimwili kweli mimi ni baba wa wale?
Hapana.
Kiroho baba ni mmoja. Ni Kristo peke yake ndio anayeishi ndani ya Mtume JK nani?
Mwansasu.
Ondoka mwilini, rejea wapi? Rohoni. Kwa ni kweli watu wana uwezo wa kuleta mazoea, ni kwa sababu tu sio wanyenyekevu, na wao watu waraumu ni kwa sababu ya nini? Ni vita. Dorcas, ukibeba roho ya unyenyekevu tayari shetani amepigwa. Yesu asili yake kiburi. Amina. Sijui kama.
Amina. Amina.
Neno moja hivi linasema hivi, unasikia?
Amina.
Linasema hivi, Masihi huyu ambaye ni Yesu ambaye ni Kristo, ambaye kwake makusudi na mpango wa nia ya Mungu, makusudi na mpango na nia ya nini?
Ya Mungu.
Ya Mungu umefikia kilele chake kwa nafsi yake Yesu. Umeelewa?
Amen.
Kristo, Mungu mwenyewe amewajia. Mungu mwenyewe Mungu mwenyewe
amewajia.
amewajia.
Amewajia wanadamu kwa na kuwa kati yao kwa njia ya nani? Ya Yesu ambaye ni Kristo. Kwa Mungu alishashuka. Mungu ni roho. Lakini kimwili akaingia kwake Mtume JK nani?
Mwansasu.
Ndio maana mimi wanasema mimi ni OG. Umenielewa?
Amen.
Lakini ni kanuni ya ibada chini ya jua, uwezo ukawekwa kwenye madhabahu ya Mungu kwa ajili ya wanadamu bila Mungu yeye kukaa ndani mwako. Amina.
Amina. Amina. Lakini tuna swali mtume lililotokana na semina ya wamama siku ya Jumamosi. Na swali linasema kwamba ilipofika wakati kwenye kipengele cha mwanamke kumiliki uchumi ili aweze kuhubiri injili ya Kristo, Wachangiaji walisema kwamba mwanamke ili aweze kuhubiri Injili ya kweli ya Kristo anatakiwa apunguze idadi ya kuzaa watoto, sio na watoto wengi ili aweze kumudu pia kuwalea. Na katika huo mchango swali lilikuja ni kwamba sasa huyu mtu aliyeokoka atapangeje uzazi wa mpango wakati yuko kwenye ndoa?
Katika semina iliyofanyika kwenye madhabahu ya Homina inayohusu wanawake wa urejeo ndani ya ukoo mpya wa Mwansasu.
Amina. Amina.
Neno kubwa na kusudi kubwa ya hiyo semina ni kwamba mwanamke ana uwezo wa kutawala na kumiliki.
Amina.
Amen.
Ana uwezo Ana uwezo Kwa mwanamke kama ana uwezo wa kutawala na kumiliki, maana yake aliumbwa kwa mfano wake nani?
wa kutawala na kumiliki. wa kutawala. Mungu.
Mungu chini ya jua kimwili hakuja kwa ajili ya kuzaa. Ndio maana hii semina walikuwa wanapewa wanawake.
Amina.
Sasa wanawake wengi kwa sababu wapo kimwili wanajua duniani wamekuja kwa ajili ya kuzaa. Hujaletwa mwanamke chini ya jua kwa ajili ya kuzaa. Na kuzaa kwa mwanamke chini ya jua kimwili lazima afanye tendo la ndoa, aolewe. Naomba nielewe.
Amina.
Lazima muijue hii semina ililenga nini. Kristo amerejea.
Amina.
Na katika urejeo wake anaachilia ufahamu. Na ule ufahamu unaruhusu kutawala na kumiliki. Mwanamke anahubiriwa injili ya urejeo ili atawale na kufanyaje?
Na kumiliki.
Manake afanye nini? Afanye kazi. Na ndani yake ameambiwa apunguze idadi ya kufanyaje?
Ya kuzaa.
Manake wewe mwanamke chini ya jua hukuja kwa ajili ya kuzaa. Hapo ni ufahamu unafunguliwa.
Amina.
Ukuja kwa ajili ya nini?
Ya kuzaa.
Lakini kwa sababu uko chini ya jua na umeolewa, si ndio swali ambalo unatakiwa tujibu sasa.
Amina.
Unaelewa?
Amina.
Kwamba wewe umesema walioambiwa wapunguze
kiwango kuzaa watoto.
cha Kwa nini wapunguze kiwango cha kuzaa watoto?
Ili waweze kumudu kuwalea.
Chini ya jua matumizi na mifumo ya kuishi inahitaji uwajibikaji. Inahitaji Inahitaji Je, katika uwajibikaji uchumi wako una kiwango gani?
uwajibikaji. uwajibikaji.
Lakini nini kinachofanya uzae na nini kinachozuia kuzaa? Ndani yake kuna kitu umeongea. Umesema wafanyeje?
Watumie uzazi wa mpango. Watumie uzazi upi? Yaani watapangeje?
Uzazi wa mpango kwa mtu wa urejeo, mwanamke aliyerejea mwenye mfano wake Mungu, anamwachia Roho Mtakatifu ndo apange mpango huo. Roho Roho Neno la Mungu linasema hivi, ingawa watu wanapenda penda sana.
Mtakatifu. Mtakatifu.
Mimi sipendi sana mimi reference ya hivi vidudu hivi. Kwa sababu anayenena si mie, ni ile Roho. Ingawa wengi watu hawawezi wakaridhia yanayoyasema kwa sababu si ni ya kiimani. Umenielewa? Ili mpango wa uzazi unaoongelewa wa kiroho ni lazima katika shughuli zako zisimamiwe na Roho Mtakatifu. Moja wapo shughuli ya kusimamiwa na Roho Mtakatifu, wewe hata tendo la ndoa lisimamiwe na nani?
Roho Mtakatifu.
Paulo alisema hapa, kabla haujaingia kujamiana kufanya tendo la ndoa na mme wako, mnatakiwa kufanyaje?
Kuomba.
Mnaomba nini? Hujui nini? Ni kwa sababu watu wanatumia vidonge vya uzazi wa mpango, ni kwa sababu hawana roho.
Amen.
Hawana nini?
Roho.
Hawana nini?
Roho.
Lakini kwa sisi kama kanisa, wanaume au mwanamke, Roho Mtakatifu leo ndo anayeashiria mfanye tendo la ndoa. Leo Roho Mtakatifu ndo anayejua huyu mama yuko kwenye siku zake. Leo anajua kabisa huyu mama yuko kwenye hatari. Ni Roho Mtakatifu. Na yeye anaruhusu hayo kwa sababu tuko chini ya jua, tuna mwili. Ndio maana hebu soma hiyo Wakorinto wa kwanza 7 hiyo. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Na mimi uruhusiwi, mwanamke uruhusiwi kutumia vidonge. Uliokoka uruhusiwi. Kama kweli umeokoka katika roho na kweli.
Amen.
Uruhusiwi. Uruhusiwi. Jana hapa si mmeona vijiti, si ujinga ni kwa sababu hamna roho. Tutawajuaje kama mmekufa kiroho? Ni kuchomeka vijiti.
Mlikuwa kwenye kipindi nyinyi?
Amina.
Mlikuwa mnaelezea nini?
Ile ilikuwa nguvu ya madhabahu.
Ilikuwa
nguvu ya madhabahu.
Sawa, nguvu ya madhabahu. Sasa Roho Mtakatifu yeye anafanyaje? Ukimpa nafasi ndani mwako, yeye ni kijiti, yeye ni vidonge. Kumbukeni uokovu tunaohubiri, neno linalolifundisha linabebwa na nguvu ya nani?
Ya Roho Mtakatifu.
Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya nani?
Roho Mtakatifu.
Zaidi ya nani?
Roho
Na niwape siri ya hivi vidonge mnapovitumia wanawake. Asili yake vilianzishwa baada ya kuona makahaba kule watafanyeje, ambao kila siku wanataka tendo la nini?
Ndoa.
Kila siku wanataka tendo la nini? Sisi kwetu sio maisha hayo. Sasa wewe itakuwaje sasa? Sisi kwetu sio maisha, ila ule upande wa pili ni nini?
Maisha.
Kwa ukiona wewe una hiyo hali, hakika tumia utajua wewe, lakini mimi Roho Mtakatifu yeye ni vidonge vya majira. 7 anzia ngapi? Anzia moja tu hiyo, twende.
Inasema basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke.
Ni heri mwanaume asifanyaje?
Asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa.
Kwa sababu ya zinaa.
Kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Unaona, kila mwanaume awe na mke Hivi hapa leo anahubiriwa ni nani?
wake mwenyewe.
Mwanaume, mwanamke? Soma vizuri, ndoka zinatoa macho. Basi kuhusu mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume. Heri Heri Kwa nini heri mwanaume asimguse mwanamke?
mwanaume. Mwanaume. Ndio chanzo.
Ndio chanzo cha kuzaazaa. Kwa wewe chukua vitu viwili, acha zinaa. Utazaa wapi sasa? Kwa sababu zaazaa chini ya jua lazima ujamiane. Na wanaosababisha kuzaliwa watoto chini ya jua ni wanaume. Kwa mwanamke bila kujamiana na mwanaume aweze akafanyaje?
Akazaa.
Sasa wewe nini umeambiwa wewe ili ufanye vizuri, acha, punguza Maana yake punguza tendo la ndoa, tamaa hiyo ya kimwili.
kuzaa.
Wameokoka watu wanawaza hayo hayo. Si unaona, baada ya kutafakari neno wanatongozana. Yaani baada ya kutafakari neno usiku wanatumana vimeseji, niowe nikuowe, niowe nikuowe. Unaona? Kwa sababu aliomo ndani mwao hayumo roho, yumo yule mwenye asili ya kufanyaje?
Zina.
Kutongozana tongozana. Hebu endelee. 2 nasemaje?
Lakini kwa sababu ya zinaa.
Kwa sababu ya zinaa.
Kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Kila mwanaume nawe Hao wanaume hao ilikuwa ni shughuli.
na mke wake mwenyewe.
Hapo sio mwanamke anayeongea mgamjijua. Kumbe mwanamke ana uwezo wa kukaa bila mwanaume. Ila wanaume ndio chokoza chokoza. Dorcas nakupenda unatuwigi. Na wewe unaona la kumbe jamani nataka niweke shetani mwingine. Unajua shetani anapotaka kuzaa duniani hapa lazima awepo mwanamke.
Amen.
Lazima awepo Kwa shetani ni yupi?
mwanamke.
Mwanaume.
Mwanaume ndio shetani. Sasa anapigwa pingu mwanaume hapa. Hebu endelee.
Na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Unaona? Na kila mwanamke
awe na mume wake mwenyewe.
Tunaagiza sasa wanawake wasipokee pokee tu, wanaume wakorofi hawa. Ndio maana leo wanaume wanaoa 7, 20, 1000. Sasa wanawake mkikataa kuolewa olewa ovyo ovyo kuingia ingia kwa hawa, mtafanya kazi vizuri. Ndio maana semina ilikuja kwenu.
Mume na ampe mkewe haki yake.
Mume umpe mkeo haki, sio mwanamke. Hujaelewa?
Nimeelewa.
Mwanzo tunamuongelea mwanaume na mwanamke.
Amen.
Lakini mme unaambiwa mpe mkeo, sio mwanamke. Mpe haki yake.
mkeo
Kwa sababu huyu mwanamke ameamua sasa kuja kukaa kwako wewe mwanaume, yeye sio warambaramba huko. Mpe haki.
Na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake.
Unaona? Mke sio mwanamke. Mke. Tayari watu wameungana hapa.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Zinaa. Kwa sababu ya zinaa.
Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe.
Bali yani manake hata wewe mume huna haki. Mke akitaka tendo la ndoa mpe. Mume akitaka tendo la ndoa mpe.
Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda.
Isipokuwa mmepatana kwa muda. Nani anayewakumbusha? Ni Roho. Kwamba leo mwenzio ni hatari, usimguse guse. Lakini kama Roho hayumo, ametoka kilabuni, ni bebe, ni bebe. Msione aibu. Leo hii Afrika tumechelewa. Mna mitoto mingi mingi, mnazazaa ovyo wakati majukumu ni mengi. Ni kwa sababu ya aibu. Elimu kama hizi hatutoi.
Amina.
Makanisani hawataki kutoa elimu kama hizi. Hatujaja kuzaazaa hapa. Wewe una watoto nani? Haya shuleni uko. Unafikiri shuleni wanaangalia wewe ni mwabudu halisi?
Hapana.
Ni wa ukoo Mwansasu?
Hapana.
Mahindi debe debe. Maharage debe debe wako nane. Michango, unaona hiyo michango? Wewe nenda huko mtaani kakatae kwamba mimi sipeleki mahindi shuleni uone. Tena mtendaji au mwenyekiti, kamata hao wanaomina hao. Kamata sana. Peleka mahindi shule.
Amina.
Peleka michango wapi?
Shule.
Shule.
Aliyekwambia uzaezae wawe 20 nani? Kwa sababu ya tamaa ya nini?
Zinaa.
Lakini ndani hii neno la Mungu linakataa zinaa, usiiendekeze. Endelea.
Ili mpate faraga kwa kusali.
Kwa kusali. Kwa nini kwa kusali, Dorcas?
Atangulie Mungu.
Atangulie nani?
Mungu.
Manake hicho chakula si kina nini? Chakula cha wakubwa kina shida. Mnakipenda tu kina shida. Soma.
Mkajiane tena. Shetani asije akajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.
Unaona? Kumbe hiki chakula cha wakubwa bwana ni cha shetani, sio cha Mungu. Lakini kwa sababu ya zinaa, manake tuko duniani, tutafanyeje? Lakini lazima tujipange. Sasa mwenzio yuko kwenye siku zake, wewe unalazimisha. Ndio maisha wanaoyaishi watu. Kwa hiyo mimi naunga mkono kwa mwezeshaji wa hiyo semina. Punguzeni kuzaa. Punguzeni Kwa sababu asili ya kuzaazana kuoana ni ya kuzimu, ni ya shetani.
kuzaa.
Kwa shetani yuko tayari kabisa kupunguza spidi nzima ya maendeleo kwako ili kukuzalisha. Hebu fikiria. Kila mwaka mwanamke hebu anza kuzaa. Hebu fikiria, Unalea mimba miezi 9, Umezaa, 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 Ndio ya maarifa, elimu.
Amen.
Kwa shetani anatumia Afrika, anatumia watu weusi, anatumia hasa waliookoka wasio na ufahamu kumstawisha yeye shetani chini ya jua. Kumbukeni vidonge unavyovielezea vimeletwa kwa ajili ya makahaba ambao hawana kiasi. Na ni nani ambaye hana kiasi? Ni roho ya shetani. Sisi tumesoma hapa mwe na nini?
Kiasi.
Kwa sababu shetani asija akafanyaje? Manake hii chakula ni ya shetani. Kwa mlifundishwa hicho kitu kwenye hii semina, lengo na kusudi ni kuona ili muweze kufanya kazi ya Mungu ipasavyo. Umenielewa? Hebu niambie, hata juzi wanawake walikuwa wengi sana. Hebu fikiria waliokuwa huko ndani na waliokuwa wananyonyesha watoto nje. Niambie ambao walikuwa wametingwa na watoto nje walisikia mangapi?
Machache.
Kwa nini?
Majukumu.
Ya kufanyaje?
Kunyonyesha.
Kwa huyu mwezeshaji alisema baya kweli, akasema punguzeni.
Hapana.
Punguzeni idadi ya nini?
Watoto.
Kuna maisha. Unashindwa kufanya kazi ya Mungu. Haya, tunatakiwa sasa tuende tukahubiri injili mkoa fulani. Watoto wa kumwachia nani? Hatukuja kuzaa hapa.
Amina.
Amina.
Amina. Amina msikilizaji, nikukumbushe kwamba tuko mbashara kwa upande wa Facebook Huduma ya Homina. Endelea kushiriki nasi kwa kutuandikia maoni yako, lakini pia tunapatikana Radio Box Homina Gospel Radio. Na kwa hivi sasa msikilizaji, moja kwa moja tunaelekea kupata ujumbe wa siku hii ya leo, na ujumbe unahusiana kuingia kwenye agano la ndoa kunaachilia mfumo mpya wa utendaji kazi ndani yako, na huo ni ujumbe wa siku hii ya leo. Kwa hiyo keti kando ya redio yako uweze kupata maarifa ya siku ya leo. Amina Mtume.
Mwanamke aliyeokoka haruhusiwi kabisa, natamka, kutumia uzazi wa mpango. Haruhusiwi. Wewe si umeokoka?
Amina.
Wewe si umefanyaje?
Umeokoka.
Sasa kama je, wewe umeokoka, mmeo ameokoka, ndo hapo sasa. Kumbukeni Paulo amesemaje kuhusu wanaume hapa? Wanaoleta watoto duniani ni akina nani?
Wanaume.
Kwa wanawake wakijitenga na wanaume hakutakuwa na nini?
Watoto.
Watakao kuja watoto ni wale waliotumwa na nani?
Mungu.
Kwa kupitia Roho Mtakatifu. We jamaa. Hili naomba niliseme kabisa na ninarudia. Na ninarudia. Na uzuri leo tumedondokea kwenye ujumbe ambao unahusu ndoa. Ndoa ni agano. Na kama ndoa ni agano, tukumbuke kwa nini kuna agano la ndoa. Ni kwa sababu tuko duniani. Lakini turejee nyuma. Duniani tupo kwa misingi ipi? Ya kigiza. Manake mambo mengi yanayotendeka kwa mwana wa Adamu duniani kwa sababu ya giza tu. Kwa sababu mwanzo wa tendo la ndoa ni pale Adamu na Eva waliposhuka chini ya jua, walipotoka Edeni. Ni nani aliyesababisha tendo la ndoa kwa Adamu kwa ule wakati? Ni ile roho iliyomwingia Eva akampa Adamu, ambayo ile roho asili yake ni roho ambayo ilikuwa inakuja kutengeneza uzao wake. Unajua kuna mlokole mmoja hivi alinishangaa sana yule jamaa mwaka mmoja hivi. Nikawa namwambia wanadamu tunazaa kwa kujamiana, Mungu haukuwa mpango wake. Jamaa alikataa, ni mlokole sana kwa miaka mingi. Haiwezekani. Nikamwambia shetani aliwahi, shetani jeuri. Mungu hakupanga sisi tupatikanike watu wajamiane kwa njia hii. Mungu hakupanga hilo. Kama Mungu angepanga hivyo, kumbukeni Adam na Eva baada ya kwenda kujamiana wametenda dhambi, wakafanyaje? Wakajamiana, wakaanza kuzaliwa watoto. Kumbukeni Yesu ambaye ni Kristo amekuja kuzaliwa baadaye.
Amina.
Kwa nguvu ya nani?
Roho Mtakatifu.
Sasa kama Mungu ingekuwa mpango wake, Yesu si angepatikanika kwenye mbegu inayoharibika kwa kujamiana?
Amina.
Lakini yule mlokole aliendelea kunibisha, na leo wengi watanibisha. Mungu haukuwa mpango wake wa ili tuzaliane kwa kupitia kujamiana, kwa sababu ana uwezo. Hakuja kuijaza dunia. Mimi ndio maana nakataa hayo ya kusema eti tumeletwa ili tujaze dunia. Hakuna. Mungu hii dunia hapa chini ya jua ili sisi tulio wake tufanye kazi adhihirike yeye. Alikuwa na mfumo wake. Sio kujazana kama tulivyojazana hivi. Wewe ni jitu, wewe ni mama limoja au ni baba lina watoto 20 ndani ya nyumba. Hawa ni wa Mungu kweli hao? Kwa hata hii dunia wangekuwepo watu ambao Mungu ndani yao ndio yeye anayeishi kwa katika mfumo ulio sahihi, sio huu wa kujamiana. Sio huu wa kujamiana. Lakini hii elimu wengi ndani ya makanisa na uokovu bado hawajaipata. Na kama wameipata wanaitafsiri tofauti. Pale Edeni Adam na Eva hawakujamiana.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Au umeelewaje?
Hawakujamiana.
Ila kuna roho iliwaingia baada ya kutenda dhambi, waliruhusu lango, roho ilikuja inayohusu kujamiana, na kujamiana kumeanzishwa na shetani kama mpango wake wa kuijaza hii dunia, kuiharibu.
Amina.
Kuingia kwenye agano la ndoa kunaachilia mfumo mpya wa utendaji kazi ndani yako. Ndugu wasikilizaji wote mnaotufuatilia, unapotaka kuingia kwenye ndoa kuwa makini sana. Kwa nini inasema kuwa makini? Ndoa ni agano. Agano ni makubaliano ya watu wawili. Mnakubaliana kufanya nini mnapoenda kukutana? Wewe unatoka kwenu na huyu anatoka kwenu, mnakutana, mnakuja kufanya nini? Mnakuja kuanzisha kizazi chenye msingi wa kumwabudu nani? Kumbukeni nimewaambia hivi, Mungu katika matendo mema anakutegemea we mwanadamu, we mwanaume, we mwanamke. Shetani katika matendo yake maovu anakutegemea we mwanaume, wewe mwanamke.
Amina.
Kwa wewe mwanaume na mwanamke mnapoungana, Katika kutenda tendo la ndoa, mnataka kufanya ibada gani? Na ni nani aliyeingia ndani mwenu? Naomba makini sana mara hapa. Ndoa ni agano. Na neno agano maana yake ni makubaliano. Mnaoana, mnakubaliana kuja kufanya nini? Mnakubaliana kuja kumfanyia ibada nani? Unapoingia kwenye swala zima la ndoa, yapo mambo ya msingi sana ya rohoni. Kumbe tunajifunza, kumbe ndoa ni ibada ya kiroho. Ni ibada ya kiroho. Sasa tunashauri, mimi kama mtume, Mungu anasema ndani mwangu mimi Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo anaagiza. Ni kwa sababu pana zinaa, unataka kuolewa, unataka kuoa. Ni kwa nini unataka kuoa? Kuna mambo ya msingi ya kiroho yanayokupaswa uyashughulikie kabla ya hiyo ndoa. Hamjakubaliana.
Amina.
Ili imani yako katika Yesu Kristo iwe thabiti. Unataka kuoa ili ufanye ibada gani? Na ibada ya tendo la ndoa ya ndoa yoyote ni ibada za kiroho. Mnaenda kumfanyia nani ibada? Mungu katika mema au shetani katika maovu? Kwa hapa Kristo anatukumbusha, au mimi mtume JK Mwansasu nakukumbusha, wewe uliokoka, angalia mwanaume wa kukuoa. Wewe mwanaume uliokoka, angalia mwanamke wa kumuoa. Imani yake imesimama kwenye nguzo ipi? Aina ya ibada. Usiolewe tu kwa sababu kuna kuolewa. Usioe tu kwa sababu kuna kuoa. Ndio lengo la kusudi la mara. Kwa nini hili lengo? Ndoa ni agano. Unaenda kuishi maisha ya namna gani? Unaenda kumwakilisha nani chini ya jua? Kwa ufupi, ndoa ina uwezo wa kukufanya maisha yawe mazuri. Ndoa ina uwezo wa kusababisha maisha yako yaharibike moja kwa moja. Kijana, ulikuwa vizuri, ufahamu wako ulikuwa vizuri, lakini nyumba uliyoingia, ukoo uliokwenda, huyo mwanamke uliyemwoa, yeye kwao imani yao, ibada zao zinaendana na ibada za kwako. Swala zima, unapoingia kwenye swala zima la ndoa, yapo mambo ya msingi sana ya rohoni yanayokupasa uyashughulikie kabla ya ndoa, ili imani yako katika Kristo Yesu iwe thabiti. Wengi watu wokovu umepotea kwa sababu ya mwanaume aliyempata tu watoto wa kike hao. Wanaume wengi vijana, imani imepotea, wokovu umepotea, maisha yamepotea, ni kwa sababu ya aina ya mwanamke. Kuna wanawake wengine wameokoka, lakini koo wanazotoka zina madhabahu zinazonena umasikini, madhabahu zinazonena magonjwa. Kuna vijana wengi wanaume wanaoenda kukuoa mtoto wa kike, roho walizozibeba ni za magonjwa, ni za umasikini, ni shida mbalimbali. Ndio maana leo katika jamii tunayoishi tunashuhudia mtoto wa kike, msichana, uliishi vizuri, ulikuwa na ufahamu mkubwa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa tu umepoteza ufahamu wako wa kujitambua kama mtu uliyeumbwa kwa mfano wake Mungu. Ndio maana swali lenu la kwenye hiyo washa ndani ya madhabahu ya HOMINA ambao mlikuwa mnafundishwa kwamba mpunguze kuzaa, unadhani kwa sababu uko chini ya kongwa. Nira ya huyo mwanaume ye katumwa kuja kukuzalisha wewe. Umeolewa sasa, utakataa?
Hapana.
Huyo mume anayekuoa anakuoa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuzaa, kwa ajili ya kujenga ufalme wake Mungu. Maisha ya kiroho ya kwako yanaharibika baada ya kuingia kwenye ndoa, lakini ni ndoa ya namna gani uliyoingia? Tufanye nini? Mwangalie mke unayetaka kumwoa, imani yake inasema nini kwako. Mwangalie mwanaume unayetaka akuoe, Imani yake inasema nini? Naenda mbali, kabila analotoka, ukoo anaotoka, maisha anayoyaishi ni ya namna gani? Wanawake wengi maisha yanawazidi, yanawashinda duniani, chanzo chake hamjajua, ni tendo la ndoa. Maisha yako ya kiimani, ya kiroho. Maana yake tendo la ndoa linatoa na kupoteza ufahamu. Mwanamke anapoingia tu na ile roho ya kutaka kwanza kuolewa au kujamiana na mwanaume, tayari ufahamu wake unaanza kupotea, anaanza kujiona yeye sio mtu kati ya watu, kwamba yeye ni mtegemezi, bila mwanaume hana lolote. Roho ananifunulia hapa, wengi wanawake kumbe hawajitambui, wanashindwa kujiweka na wao ni watu kwa mfano wake Mungu. Kumbe kuna roho iliyowaingia ya nini? Ya zinaa. Kwani Mungu alisemaje katika ile Mwanzo? Kumbuka katika ile Mwanzo, Mwanzo 2 na Mwanzo 3:16 inasemaje?
Amina. Mwanzo 3:16.
Inasemaje?
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu.
Hakika Baada ya kufanya nini?
nitakuzidishia uchungu.
Baada ya kuruhusu hii roho inayopoteza ufahamu, kuruhusu ndani mwake imuingie, si baada ya kutenda dhambi?
Amina.
Na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo.
Unaona, na tamaa yako itakuwa Ni baada ya kufanya nini?
kwa mumeo.
Kutenda dhambi.
Kutenda dhambi. Na dhambi waliotenda hapa mwanzo sio kwamba walijamiana, aliruhusu kupoteza ufahamu wake, aliruhusu roho ya kujamiana imuingie yeye, manake akawe na tamaa. Leo wanawake hata ukiwafundisha namna ya kujitegemea wasimame kama watu kwa mfano wake Mungu, hawawezi, ni kwa sababu ya hii roho. Kwa mwanamke unayenisikiliza, unayenifuatilia, kabla hujaingia kwenye ndoa, tazama imani yako. Kwa nini nasema mkioana ambao mmeokoka ni waabudu halisi wao kwa wao, manake Roho Mtakatifu sasa atasimama katikati yenu, ndipo atakapowaongoza. Sasa msitumie vidonge vya nini? Kwa sababu kuzaazaa sana sio mtakosa maendeleo chini ya nini?
Najua.
Lakini kama mmoja hajaokoka,
Haiwezekani.
tazama imani yako. Wanaume wengi wanashindwa kuwajibika chini ya jua, wakasimama kwa nguvu ya Mungu wa kweli kufanya kitu, ni kwa sababu ya mwanamke ameingia ndani. Tendo la ndoa linaondoa ufahamu katika dhambi zote zinazofanyika mwilini, lakini tendo la ndoa linafanyika wapi?
Ndani.
Ndani, rohoni. Unapoingia kwenye swala zima la ndoa, yapo mambo ya msingi sana ya rohoni yanayokupasa uyashughulikie kabla ya hiyo ndoa, ili imani yako katika Kristo Yesu iwe thabiti. Wengi wanawake wameacha kusali, hawamtaki Mungu wa kweli, kisa mume hataki. Na vita kubwa iliyopo kwenye kanisa kwa wanawake ni kwa kupitia ndoa. Anaona la, nitaachika mimi, nitafanyeje? Nitaishije? Utaishije wakati uliumbwa kwa mfano wake Mungu? Yote ni ufahamu wako umetekwa. Kwa hiyo tendo la ndoa linamaliza ufahamu, linaondoa ufahamu. Tamaa ya zinaa inakuharibia ufahamu. Roho aliyeingia wa kwanza anayeleta zinaa, asili yake ni kuondoa nini? Ufahamu. Ndio aliyemuingia mwanamke kwa mara ya kwanza. Ile ilikuwa ni roho ililenga kuja kufanya nini? Zinaa. Ndio maana baada ya kutoka Edeni sasa Adamu akamuona mke wake yuko uchi na mke akamuona yuko uchi, ile roho ikasema mimi ndio nataka chakula cha wakubwa. Ndio dunia hiyo. Ufahamu ukapotea. Kumbuka, unapoingia kwenye ndoa ni agano lingine la kimaisha kwako, na lina uhusiano mkubwa sana na maisha yako ya kiroho. Narudia, maisha yako ya nini?
Ya kiroho.
Wengi watu wamepoa kiroho kwa sababu ya ndoa. Watumishi wa Mungu wengi wanashindwa kufanya kazi ya wito wa Mungu kwa sababu mke aliyemuoa. Wanawake hivyo hivyo, mume aliyeolewa naye. Kuingia kwenye agano la ndoa kunaachilia mfumo mpya wa utendaji kazi ndani yako.
Upo chini ya mtu, si amekulipia mahali. Mimi nipo kwenye siku zangu jamaa, anasema hapana, mimi lazima nile. Mimi hivi na hivi, mimi mwenzio tumbo linauma, mimi hivi. Nini ukiangalia sina madaraka. Si ulikubali? Lakini ndani ya roho wote mliokoka mtaongozwa na nani?
Roho Mtakatifu.
Ana hekima. Mtume Paulo tumemsikia hapo, mwe na kiasi. Lengo la kuwa na kiasi ili shetani asije akatawala ufahamu wa kwenu. Lakini kwa kupitia ujumbe ni Mungu anatukatalia. Mimi watu wa Mungu, ni kabila gani unaenda kuoa?
Amina.
Ni ukoo gani unaenda kuoa? Ni nani unayemuoa? Anatokana na nini? Na anafanya nini? Imani yake inasema nini? Waamuzi 3:4.
Waamuzi 3 mstari wa 4.
Waamuzi 3 mstari wa 4 unasemaje?
Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao.
Aliwaacha ili awajaribu. Ni Mungu aliwakatalia. Huko unakwenda Njombe, unaenda kumwoa ukoo gani? Unaenda kuoa nani? Mke unayetaka kumwoa, wewe mume unataka kuolewa ni yupi?
Apate kujua kwamba watasikiliza amri za Bwana alizoamuru baba zao kwa mkono wa Musa.
Sheria hizi, kanuni. Sio kila nyumba ya kuingia kwenda kuoa. Wana ibada za aina gani? Agano lililomo kwenye hiyo ndoa, mtoto wa kwanza lazima atafunwe, awe. Mtoto lazima uawe. Uzao wa tumbo lako mwanamke ukiingia humo lazima. Kwa hiyo Mungu kukwepesha hayo, anakuangalia wewe kijana, anakuangalia wewe msichana. Hiyo ndoa ni sahihi, unataka kuolewa, unataka kuoa. Ni ukoo gani? Ni mwanamke gani unataka kumwoa? Imani yake ikoje? Tunajifunza hapa Wabena kwamba mtoto wa kiume akizaliwa kwenye tumbo la hiyo ndoa ni lazima apelekwe kwenye ibada ya mila na desturi za makwao. Wewe hutaki makwave, Ulitaka kapanki kake tu, ukujua kama kwenye imani kuna makwave. Haya yote tunaona mateso na changamoto za watoto wa kike au vijana kwenye ndoa. Vijana wengi wanaamua kuacha na nyumba zao, wanawake wengine wanatembea huko kwa sababu ya tabia ya yule mke ndani ya nyumba, au wanawake mume wake tabia. Yeye ameolewa kwenye familia ya mitara, babu zake, nyanya wake toka uzao ulikotoka na wao wake 20. Ile ni roho. Tumewaambia hii ndoa ni tendo, ni imani, ni agano la kiroho. Katika dhambi zote, hii ndio dhambi inayotendeka wapi? Roho inabeba aina ya madhabahu ukoo unakotoka. Endelea kusoma.
5.
5.
Basi wana wa Israeli wakaketi kati ya Wakanaani.
Wakaketi kati ya Wakanani. Hao Wakanani hao unaowaona ni watu wa mataifa. Wewe mwabudu halisi, unaenda kumuoa nani? Unaenda kuolewa na yupi? Anaweza kukataza kusali. Leo watu wanapishana. Wewe imani yako ya waabudu halisi na kukataza kwenda kwenye nini? Kwenye misiba. Mmeo, si ndio jana mlikuwa mnashuhudia ugomvi mkubwa ile ndoa ilikuwa nini?
Amina. Ndio.
Ni hilo. Mme wako yeye imani yake inamruhusu kwenda kwenye nini? Kwenye misiba. Wewe imani yako inakukatalia kwenye nini?
Misiba.
Kwenye misiba. Wewe umeolewa na huyo mtu, unategemea kitatokea nini? Ndoa nyingi zina mafarakano, zina shida, ni kwa sababu ya imani, maagano. Ni mme wa namna gani? Tunapewa tahadhari. Mwanaume anayetaka kukuoa, mwangalie imani ya kiroho, mnaendana imani yako? Mwanamke unataka kumuoa, mnaendana kwa imani? Kwa hivi vitu ni vya msingi sana chini ya jua. Mungu aliwaagiza wana wa Israeli na wapeleka katikati ya wa mataifa, watu wa Kanaani, afu
Hao Wahiti na hao Waamori na hao Waperizi.
Wahiti, Waamori, hao walikuwa ni waabudu sanamu. Hao asili zao, ibada zao za makwava lazima ziwepo, lazima ziwepo. Unamjua kabisa huyu mwanaume wa Kibena, asipookoka makwava lazima yafanyike kwao. Hasa wewe utakapozaa mtoto wa kiume ni lazima.
Na ukiwa hujazaa mtoto wa kiume unazaa wa kike, kwenye hizi ibada upelekwi, uendi, utatengwa na thamani ya wewe mwanamke haitakuwepo. Kwa wengi wanawake sasa katika kutengwa wanaanza kwenda kwa waganga ili apate mtoto wa kiume ili akashiriki nini?
Makwao.
Unapoingia kwenye swala zima la ndoa, yapo mambo ya msingi sana ya rohoni, ibada. Kumbuka, mwanadamu yoyote upo chini ya jua, tupo kwa ajili ya falme hizi
Mbili.
Mbili.
Mungu ili adhihirike chini ya jua ni wewe, Shetani ili adhihirike chini ya jua ni wewe. Je, mnaoana kwa ajili ya yupi? Mnataka kumdhihirisha yupi? Ehe, endelea.
Na hao Wahivi na hao Wayebusi wakaoa binti zao,
Unaona?
na binti zao wenyewe wakawaoza wana wao waume kuitumikia miungu yao.
Kutumikia miungu yao wale. Mungu mnamwacha. Mungu wa urejeo wa Mtume JK. Mwansasu mnamwacha. Kristo anaachwa manake. Lazima ukashiriki makwapa. Nina kesi nyingi sana hapa. Wiki iliyopita nimefundisha hapa viapo vya wakuu. Not ilikuwa kuingia katika eneo ambalo wanaabudu miungu mingine. Tuna safari ndefu. Haya mambo ya imani yana msingi sana. Na isifu sana serikali yetu. Serikali yetu bwana inazingatia mambo ya imani yajaye kutokea. Inakwambia serikali yetu haina nini?
Dini.
Haina dini. Ila watu wake Lakini ndani ya katiba niwaambie, kuna vipengele vimewekwa kabisa sheria za katiba yetu kuhusu imani.
wana dini.
Usimbuguzi mtu kuhusu nini?
Imani.
Imani yake.
Kuhusu nini?
Imani.
Kuhusu nini?
Imani.
Imani.
Mambo ya misiba ni ya imani. Mambo ya magonjwa ni ya imani ya mtu. Dini yake inasema nini? Kabila lake linasema nini? Mila zake zinasema nini? Serikali inaheshimu sana hivyo vitu. Lakini watu hawako tayari. Ni kwa sababu wamebebwa na nini? Na dunia. Au na uamini. Nitakutajia ibara za nani hapa? Za katiba ya nchi yetu.
Mimi nazifahamu.
Unazifahamu? Ni ibara ya ngapi inasema?
19.
Inasema nini?
Kila mtu ana uhuru wa imani yake.
Kuabudu.
Chochote anachokiamini.
Na kingine.
Mimi naifahamu hiyo.
Unaifahamu hiyo? Kuna uhuru wa mtu kushirikiana na wengine, uhuru. Naomba tu wajue hili swala watu. Watendaji wa mitaa, viongozi wa kila aina, serikali yetu ina mfumo mzuri sana wa kumheshimu kila mtu kulingana na imani yake. Umeelewa?
Amina.
Katiba ibara ya 20 hadi na rasimu mpya ibara ya 32 vinatueleza kabisa kila mtu anao uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari yake. Anao nini?
Uhuru
wa kukutana kwa hiari Alazimishwi.
na watu wengine ya kwake.
Alazimishwi.
Amina.
Na kwa amani, moyo wake awe na amani. Anao uhuru wa kuchanganyika au kushirikiana na watu wengine, ni hiari yake. Hii ni katiba.
Amina.
Uhuru wa mtu wa kuamini dini, ibara ya 19 kama ulivyosema.
Amina.
Ni uhuru wa mtu wa kufanya
kuamini dini.
Kwani unampinga kwenda HOMINA mtu?
Hawajui sheria.
Hawajui katiba ya nchi.
Amina.
Na kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo na imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadili dini au imani yake. Uhuru ni katiba yetu ilivyo nzuri.
Amina.
Mungu anasema hivi, nyinyi mnaoniamini mimi msichangamane nao wa mataifa. Mkichangamana nao mtaingia kwao, mtaniacha mimi. Ni Mungu anasema.
Amina.
Tunaona kabisa wana wa Israeli waliingia wapi?
Kwa Wakanani.
Kikatokea nini?
Wakashiriki ibada zao. Wakashiriki ibada zao. Wakashiriki ibada zao.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Wengi watu imani zao zimepotea ni kwa sababu hawajamsikia Mungu anasema nini.
Katiba mnazoziona za nchi, mataifa mbalimbali, chanzo chake ni hapa. Naisifu sana katiba ya nchi yetu mimi. Uhuru wa mtu wa kuabudu dini anayotaka. Hata jana mlikuwa kwenye ushuhuda.
Amen.
Yule mtu mateso aliyopitia, kinachombana ni nini? Ndoa na uhuru wa dini yake umebanwa na mila na nini? Na desturi. Nikupe siri moja kwenye katiba yetu.
Amen.
Kwenye katiba yetu ndoa iko chini ya serikali. Mchungaji hana mandate ya kufungisha ndoa bila idhini ya serikali, bila idhini ya mahakama. Kwa tunajifunza hii ndoa ni ya wapi tulionayo? Imejawa na mila na desturi.
Amina.
Manake ni ya kiroho, lakini kwa sheria hiyo serikali haiwezi karuhusu mfunge ndoa bila kushuhudia huyu mwanamke kwao, wewe mwanaume wamekupokea. Mila na desturi. Kwa nini serikali inaheshimu sana hilo? Nataka kuisemea serikali yetu inaheshimu sana mambo ya kimila, inaheshimu sana mambo ya kiimani. Kwa ufupi, lugha rahisi ya nini?
Ya kiimani.
Kiimani.
Imani ya mtu. Mimi nashangaa watu mitaani, mtu anasema imani yake, mi imani yangu hainishirikisha, hainiruhusu, lakini mtu analazimishwa, anasurutishwa. Nini? Nini kilichopo? Nini kilichopo? Kuna shughuli, kuna matukio ya kijamii na shughuli za kijamii.
Amina.
Kuna matukio na shughuli tunaziona hapa kwa wana wa Israeli na katiba nyingi za taifa unaloliona, nchi zozote, chanzo chake ni kwa Musa.
Ya kijamii za kijamii. Amina.
Tunaposema shughuli za kijamii, kuna maendeleo. Shughuli za nini?
Kijamii.
Za maendeleo. Hizi zinaitwa za kiserikali. Ndani yake kuna shughuli zisizo za kiserikali na kuna shughuli za nini?
Za kiserikali.
Katiba yetu imesema, sio mimi.
Amina.
Ni katiba imefanyaje?
Imesema.
Serikali inakusimamia wewe, ni lazima ushughulike na shughuli za kijamii za maendeleo za kiserikali, sio za kijamii za watu. Hivi wewe umewahi kuona wapi serikali matukio ya kijamii, naomba nikwambie ni matukio ya aina gani ya kijamii, utacheka, ambayo hata katiba yetu imesema kabisa katiba yetu. No. Matukio ya kijamii yanayobeba shughuli zisizo za kiserikali ni mfano harusi. Hivi kweli serikali inaanza kumsimamia mtu kwani hujatoa mchango wa harusi?
Hapana.
Hizi ni shughuli za nini lakini?
Za kijamii.
Zisizo za Kuna send off, ni shughuli za nini?
kiserikali. Kijamii.
Zisizo za nini?
Kiserikali.
Kuna misiba ni shughuli za nini?
Za kijamii.
Zisizo za nini?
Kiserikali.
Kiserikali.
Ni lazima mtu afanye hizi.
Hapana.
Imani yangu mimi hainiruhusu kwenye harusi, hainiruhusu mimi misiba. Nini unanilazimisha? Katiba yetu haisemi hivyo. Kuna shughuli nyingi za kimila unanilazimisha mimi niende kwenye makwava, unanionea.
Amina.
Unanionea. Hizi zote hizi hazina sheria ya kikatiba ya nchi yetu. Ni hali ya nani?
Ya mtu.
Ya mtu.
Ni hali ya nani?
Ya mtu.
Shughuli za maendeleo katika jamii ni mfano shughuli za ujenzi wa shule, hizo ni lazima, hata jela utakwenda.
Amina.
Shughuli za nini? Za kijamii za nini?
Za maendeleo.
Katiba inalazimisha, lazima utatoa michango.
Amina.
Lazima. Iliichukulia wapi? Hapa, hebu angalia hapa. Hapa kuna shughuli ambazo hazilazimishwi. Mungu, watu wanajitenga. Hivi serikali itaanza wewe kukulazimisha uende kwenye makwava?
Hapana.
Kwa nini?
Sio maendeleo.
Hebu ongea tena.
Makwava sio maendeleo.
Misiba, harusi,
Sio maendeleo. Sio maendeleo.
Sendofu Kwa hiyo
sio maendeleo. sio rasmi, yani sio za kiserikali.
Michango ya shule
ni za kimaendeleo.
Zahanati Kutengeneza barabara Lazima michango hii kisheria kwa nchi yetu kikatiba, lazima Mtanzania uhusike.
ni maendeleo. ni maendeleo.
Nilikuwa nataka kufafanua tu, mmenielewa watu wa Mungu, kwamba kuna matukio ya kijamii na shughuli za nini za kijamii. Manake katika matukio ya kijamii na shughuli za kijamii, zipo shughuli za kijamii za kimaendeleo ambazo zipo kikatiba.
Amen.
Na zipo shughuli za kijamii ambazo si za kikatiba, ni hiari ya mtu. Ni katiba yetu imepambanua kwenye hiyo ibara ya 19, 20 mpaka kwenye rasimu yetu ibara ya 32 kuhusu imani. Katiba hiyo 20 sura ya kwanza, uhuru wa imani ya dini.
Amina.
Ni kitu cha msingi sana. Kwa Mungu hapa wana wa Israeli walipigwa kwa sababu aliwakatalia.
Amen.
Msifanye hiki. Leo hii mtu ni mwabudu halisi, imani yake na mtuma, hakuna kuishi pamoja na Waamori. Hicho kijiji wanafanya ibada za makwava. Mimi imani yangu hainitumi, mnanishtaki kwa jani. Utajibu Dorcas? Utajibu? Anajua ninachotaka kusema, watu hawajui. Biblia unayoiona hii ni msingi halisi, ni katiba.
Amen.
Ndio maana mimi wanasema kuna neno la Mungu ndani ya nini?
Biblia.
Na kuna neno la Biblia ndani ya nini?
Biblia.
Yaani ya shetani, ya kidunia, ya wanadamu tu. Haya yote yanatakiwa umakini. Kwa hiyo nchi nyingi zimefuata mfumo mmoja mzuri sana. Yohana 2:24 inasemaje?
Yohana 2:24.
Inasemaje?
Amina, inasema lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote.
Unaona? Aliwajua Hakushiriki nao.
wote.
Aliyajua wanaoyafanya, kusudi lao ni kwa nini wanapenda misiba, alijua. Tunapofundishwa hili neno la Mungu la makatazo kwamba ni dhambi, Kristo ndio yuko ndani mwetu, anajua. Lakini watu sio watii wala sio wasikivu. Ndio maana ndani ya makanisa, kulingana na swali lenu, watu ni wagonjwa, watu wana matatizo, misiba imewaja, ni kwa sababu sio watii wa neno la nani?
La Mungu.
Ila ni watii wa neno la nini?
La Biblia.
Zaburi 30, Zaburi 106 inasemaje? Mstari wa 35.
Amina. Inasema bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao.
Walijichanganya na wa mataifa wakajifunza Kumbuka mmeuliza swali kutaka kumjua mtu ambaye amekufa kiroho.
matendo yao.
Sasa mtu anashinda baa, hapo bado anakuja na kanisani anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Ana nini huyu? Hapo mnampa na kikundi cha maombi, mnampa kanisani. Kujichanganya na wa mataifa. Unajua hao watu wa mataifa mauti wamejiridhia, ndio maana wana vikundi vya kufa. Wanafanyaje?
Vya kuzikana.
Unapokwenda katikati ya mataifa wao waliokoka, ukikubaliana nao maana lazima uingie kwenye nini?
Hivyo vikundi.
Na hivyo vikundi wao kwao kufa ni halali, ila wewe imani yako haikuruhusu kufanya kufa, jitenge nao. Endelea.
36.
36.
Wakazitumikia sanamu zao.
Wakazitumikia sanamu zao.
Nazo zikawa mtego kwao.
Zikawa mtego kwao. Kujitenga. Huyo mwanamke unayemuoa ibada zake zikoje? Huyo mume anayekuoa imani yake ikoje? Hapa naomba mnielewe vizuri sana. Ndoa nyingi zimeharibika, uokovu mwingi umeharibika, Mungu haonekaniki kwenye makanisa, ni kwa sababu ya haya mambo ya kiimani. 37 maliza.
Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
Unaona? Wewe mtu ni wa makwava, na yale makwava yananena kwamba mtoto wa kiume ana uwezo wa kufa kabla au wa pili ndo aendelee, maana lazima utoe sadaka. Wewe unaenda kuolewa kwenye ukoo, unaanza mimi mtume niombe, mimi ukatazo, umeingiaje? Umeingiaje? Unapooa Au kuolewa, fahamu wazi kuwa kupitia mke uliyemwoa au mme uliolewa naye anaweza kukuunganisha kwenye agano la madhabahu za ukoo wa kwao. Wanawake wengi wamejitia kitanzi ni kwa sababu ya ndoa. Kuingia kwenye agano la ndoa kunaachilia mfumo mpya wa utendaji kazi ndani ya kwako. Tunamshuhudia kwenye Biblia humu Mfalme Sulemani ni mfano pekee.
Amina.
Uzuri leo mmeuliza hata swali kujua mtu aliyekufa kiroho.
Amina.
Kwa hiyo hadi leo watu walijua Mfalme Sulemani alimaliza vibaya, alimaliza vizuri, alimaliza vibaya. Alikufa kiroho, lakini huko amekuwa ni mfalme. Wengi watumishi wanaendesha madhabahu huku wamekufa nini?
Kiroho.
Kiroho.
Wengi waumini wanasali na tubibilia mapema huku wamekufa nini?
Kiroho.
Nini kilichowafanya wamalizwe kiroho? Hebu fungua Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 8. Umsome Mfalme Sulemani mara pale.
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 8.
11 mstari wa kwanza.
Inasema, na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake zake wa nchi za kigeni, za kigeni,
Wa nchi huyo mfalme wa Mungu huyo.
waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao dhabihu.
Mke huyo, wewe wa mtumishi, wewe uliokoka, mmeo kila siku anakuja na nini?
Madawa.
Na madawa ndani ya nyumba. Hujafa kiroho wewe.
Umekufa.
Ndio maana kuna matokeo. Hebu endelea kusoma. Mfalme Sulemani wewe.
9. Basi Bwana akamgeuza.
9.
Amina.
Nimekwambia Wafalme wa Kwanza 11 anzia mstari wa kwanza.
Amina. Mstari wa kwanza anasema Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi
Akawapenda wanawake wengi,
wageni pamoja na binti yake Farao.
Wageni pamoja na binti yake nani?
Farao.
Farao wa Misri, asili zao, ibada zao, maisha yao ya kiroho katika ndoa zilikuwa ni ibada za miungu, kufukiza uvumba. Sisi kwetu tunamtegemea nani?
Mungu.
Mungu. Roho Mtakatifu ndo anayetenda kila kitu. Kawaje?
Wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni
Wote alioa hao.
na Wahiti na wa mataifa. Bwana alivyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao,
Msiingie kwao. Kwa nini msiingie?
wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu.
Wataigeuza mioyo. Watu wokovu naisha kisa ndoa. Wewe mwabudu halisi, ukoo mpya Mwansasu, unaenda kujiingia tu mahala popote pale. Ndio maana leo ibada kwenu ni ngumu. Unapangiwa masharti ya namna kwenda kusali kwa Mungu wako. Kumfanyia ibada Mungu wako ni shida, ni kwa sababu hukuwa makini kwenye ndoa. Tambua kuwa unapoanza agano la ndoa kuna kuwa na mfumo tofauti wa kiutawala katika maisha yako. Si umeolewa? Si umeoa? Unajua wanaume wengi wakipigiwa simu na mke wake kwamba uko wapi wanachukia. Ni halali, ni haki yake.
Amina.
Wakati hujaoa ulikuwa free.
Amina.
Hakuna aliyekuuliza unakuja asubuhi, unakuja, hakuna. Umechelewa tu saa 12, simu ngwa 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 ngwa. Uko wapi? Ya, huyu naye ananichunga. Umeingia. Ulikuwa unajirusha mwanamke, unavaa hivi, si hivi na hivi, umeolewa, upo chini ya ulinzi. Mavazi yako kuanzia sasa ni hivi. Hakuna kwenda kwenu. Hakuna kufanya hivi. Na wanaenda mbali, hakuna saruni. Unapigwa pini, si umeolewa? Kuingia kwenye agano la ndoa kunaachilia mfumo mpya wa kiutendaji kazi ya ndani yako. Utendaji maisha yako anaanza upya. Ulipenda sana kupiga tulipu stiki sijui. Hakuna paka wese hapa. Ulizoea kipodozi hapa hakuna lazy. Hakuna hapa. Mfumo mpya wa nini?
Maisha.
Utaki kusimamiwa, acha usiolewe.
Imani yako wa kushinda kanisani. Unajua ibada za Homina zinahitaji moyo.
Amina.
Toka saa 3 mpaka saa 12. Pana gharama. Kuna dada mmoja hivi alikuja hapa kama wageni na mume wake. Akaja kusali hapa, alipenda sana ibada za Homina. Unaona?
Amina.
Akasema dada, nimezitafuta sana hizi ibada. Baada ya wiki we mume aliinuka, wewe unachelewa wapi? Na yule dada ni kweli mrembo mrembo hivi. Kwa jamaa kila siku wivu anajua. Sijai kuona mimi makanisa wanaochelewa hivyo. Unaona bwana? Wewe ndio umependa, umeingia kwa huyo, na huyo bwana ndio mfumo wake wa wivu. Tayari mfumo mzima wa maisha yako usipotaka kubadilika, na kama ulimpenda sana yule dada aliacha kusali Homina. Ndoa ilimfupisha. Kuna binti mmoja hivi anapitaga panatia huruma, anatamani kuingia Homina, lakini amefungwa na nira ya nini ya ndoa, mume wake hataki kuona. Na mnajua kabisa Homina wapo wengi wa mama wa baba hawataki kusali hapa, ni kwa sababu ndoa zinafanyaje?
Zinawafunga.
Tumalize Mwanzo 6:2. Unapoingia kwenye ndoa ni agano lingine la kimaisha kwako, lina uhusiano mkubwa sana na maisha yako ya kiroho. Utakuwa maskini. Ulikuwa na fedha kijana, huyo mke aliyekuja na mikosi ya kwao, biashara zimekufa zote. Kila ukipata pesa nyingi, mke ni mgonjwa, ni mahospitalini tu. Ni mahospitalini tu, ni shida. Malizia hiyo Mwanzo 6:2 inasemaje?
Inasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu.
Binti za wanadamu. Unaona sasa swali lako la mwanzo lile. Wanadamu asili yao bwana wao ni kwenda kwa waganga. Matatizo yanapowakuta wamwamini nani? Mungu. Si ndio ulivyouliza wewe? Ni kwa sababu ni asili yao. Malizia.
Ya kuwa ni wazuri. Wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Niendelee.
Basi si ni mbili hiyo.
Amen.
Wana wa Mungu wakawaingia wana wa wanadamu. Na wana wa wanadamu ibada zao mnazijua, ni bebe, ni bebe, Kila siku kwenye waganga kutambika makwava. Wewe umeingia huko, ni lazima uzao wako wa tumbo la kwanza lazima atafunwe afe. Unalia nini? Kuingia kwenye agano la ndoa kunaachilia mfumo mpya wa kiutendaji kazi ndani yako. Unapoingia kwenye swala zima la ndoa, yapo mambo ya msingi sana ya rohoni yanayokupasa uyashughulikie kabla ya ndoa. Muulize huyo mme, umeokoka? Hajaokoka, achana naye. Au utaokoka? Lazima ujue kwenu kukoje, mna ibada gani kwenu. Leo tumetoa elimu kubwa sana, achana na kusali Homina tu. Hakuna asiyesikiliza mafundisho ya Mtume JK Mwansasu.
Amen.
Si wachungaji, si wanani, hakuna, si mapadri, wote wanasikiliza. Haya ni maarifa, ni elimu. Mimi ni mtume kwa sababu dunia imeharibika. Kwa kabla hujaoa binti, muulize kwao wanaishije, ibada zao za kiroho zikoje. Huyo mme muulize. Kama unaona yuko tofauti, achana naye, piga chini. La sivyo atamaliza mfumo mzima wa kiroho. Unapoingia kwenye ndoa ni agano lingine la kimaisha kwako. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante. Ni kwa kuwa kweli ulitaka ujumbe leo uweze kuwafikia walio wako. Hii ni habari iliyo njema. Naamini kila mmoja aliyesikia kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Naamini mbegu ya ujilio, ufahamu mpya wa mwana wa Mungu Yesu ambaye ni Kristo ndani ya ukoo wa Mwansasu. Naamini sasa kutakuwa na mabadiliko. Tumeenda mbali sana mpaka kujua mifumo mizima ya serikali zetu kwa katiba kuhusu imani, kwamba kuna imani za kijamii, maendeleo ya kijamii na yasiyo ya kijamii, ambayo ni ya kiserikali na sio ya kiserikali, kwamba mtu katika imani anatakiwa kuishi kwa namna gani. Naamini kila mmoja unaenda kumfungulia ufahamu ili taifa letu liweze kuishi kwa amani na utulivu. Ninavyoondoka mara hapa, Baba, ondoka pamoja nami. Naamini ujumbe ni mbegu iliyopandwa, kutakuwa na mabadiliko mkubwa katika jamii yetu. Amani ya Kristo itatawala katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amen.
Amen.